Wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaithaga ũtagana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaithaga ũtagana ndioĩ wakirĩte.
Handũ maru-inĩ ndioĩ ndiarĩ handũ maru-inĩ ndioĩ.
Kanisa mzima, Bwana Yesu na ainuliwe.
Amen.
God is good and all the time.
All the time.
Basi simama unipungie mkono wako kama unaniona vizuri na kama sauti yangu inafika kwako vizuri.
Amen. Oh yes.
Basi weka maua, weka maua, weka maua, rebesha, rebesha, rudisha nyuma, leta. Basi salimia watu wawili, waambie pokea salamu za baba askofu.
Pokea salamu za baba askofu.
Waambie pokea salamu za baba.
Pokea salamu za baba askofu.
Sema amen.
Amen.
Ucoke mwire Ngai akwende na akũrathime mũno
Mungu akupende na kubariki sana.
na Ngai agũtũrie.
Na Mungu akudumishe.
Niĩ nĩhonokete no ndĩrathiĩ Zayuni.
Amen.
Nimeokoka naelekea Zayuni.
Ndĩhokete hinya wa mũrũ wa Ngai.
Amen.
Natumainia nguvu za mwana wa Mungu.
Ndithanganĩtie na ndirĩte bĩa.
Sijagairi na sijakula fea.
Ndarũgama honokete na ngakũrwo nĩ Ngai.
Bes, simama hapa, nimeokoka nikakombolewa na Mungu.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ukiwa pale ungetamani kuonana na mtumishi wa Mungu, tuko na ibada siku ya Wednesday na siku ya Friday. Njoo mahala hapa na Jehova atanena.
Yes.
Hata wewe unayenitazama hapa kwa runinga yako na upande wa simu yako, upande wa TikTok, upande wa YouTube, majina yangu ni Bishop Samuel Mburu.
Amen. Amen.
Bwana akubariki na kutende mambo mazuri unapokubali kuchukua muda wako kututazama na kusikiliza kile Mungu ameweka ndani yetu.
Yes.
Tuko Nairobi, Kangundo Road, Kayole Junction, karibu na Maguna Supermarket. Kwa sababu ya maelekezo zaidi utapata namba inapita pale chini ya runinga yako, na basi unaweza ukatumia hiyo namba vizuri.
Amen. Yes. Yes.
Unaweza ukaaminika kwa support yako kwa nyumba ya Mungu, kwa fungu la kumi na sadaka yako, na Jehova atakutenda mambo mazuri.
Yes.
Mkono wa Mungu sio mfupi, ukufikie mahali ulipo, ukuponye, ukuinue, na zaidi ya yote Bwana akatengeneze kesho yako.
Yes.
Tuwapigie makofi mazuri jameni.
Hallelujah.
Ukienda pale kwa YouTube yetu, tuko na watu Mungu amewasaidia sana, wamekubali kututazama masaa mengi sana.
Yes. Yes.
Akaunti yetu ya YouTube imekuwa na njia kubwa sana.
Yes.
Tena upande wa TikTok tumekuwa zaidi.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amina. Na unajua hii yote inafanyika kwa sababu ya wale watu wako na moyo wa Mungu.
Yes.
Niko na washirika wangu hapa na wako na smartphone na hajawahi subscribe.
Yes.
Kwa TikTok wamejaa kiweka vituko. Hajawahi kubali kufanya nini? Kutufuatilia kwa TikTok.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Ukiwa uko hapa na uko na smartphone, nenda kwa YouTube jioni, ukitoka hapa search Bishop Samuel Mburu.
Yes. Amen.
Utapatana na akaunti yetu pale na iko na mahubiri yote yale yanarekodiwa na kamera ya miaka mingi iliyopita.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina. Kimbia pale kwa TikTok, bado utapatana na akaunti yetu Bishop Samuel Mburu, na bado utapatana na akaunti ingine inasema CRJ Headquarter.
YouTube. Yes. Yes.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Sema amina.
Amen.
Jehova yuko na kusudi ya kutubariki.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Taineni ucoke mwĩre Ngai ena mũbango wa gũgwĩka wega we.
Mungu ana mpango wa kukutenda mema.
Mwĩre Ngai ena mũbango wa gũgwĩka wega.
Ngai ena mpango wa gwĩka wega we.
Mungu ana mpango mwema wa kukutenda mema.
Mwĩre Ngai ena mũbango wa gũgũtwara kũnene.
Ngai ena mpango wa gũtwara
Mungu ana mpango wa kukupeleka mbali.
Mwambie Mungu anakusudia
kũnene.
Yes.
kukubariki na kukutenda mambo makubwa.
Amen.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Leo nataka nikaweze kukufundisha na nitaongelea kuhusu baraka ambao Mungu ameweka kwa mikono yako.
Yes. Yes.
Na dhimu yetu inasema mikono yako imetiwa baraka.
Amen.
Mikono yako imetiwa baraka.
Baraka.
Mikono yako imetiwa baraka.
Oh yes.
Na niko na mambo mengi nitakufundisha haujawahi yasikia.
Yes.
Kuna uwezekano ni kutoka wakati ulizaliwa.
Zaliwa.
Sema amina.
Amen.
Nitakufundisha baraka ya Mungu inafikaje kwa mikono yetu.
Yes.
Nitakufundisha Mungu alianzia namna gani kwa mtu anaitwa mwanadamu.
Yes.
Maana maandiko inasema Mungu alipowaumba, alipowaumba Bwana akawabariki akawaambia, nendeni sasa mukazae na mukaongezeke.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Na unajua nitakufundisha nini?
Yes.
Kabla hawajazaa na hawaongezeke, alianzia kuwaambia nendeni muzane.
Yes. Yes.
Hivyo baraka inaanzia
Na.
Yes.
Kwa kunenewa,
Amen.
Yes.
kwa kuambiwa.
Yes.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Sikia, baraka inaanzia
Yes.
Yeah.
Yes.
kwa kusikia na kufanya nini?
Yes.
Kunene.
Kuambiwa. Lakini ukumbuke sio baraka tu, nayo matunda inapatikana kwa kufanya kazi.
Yes. Yes. Amen.
Oh yes.
Kuna different na kuna tofauti ya baraka na matunda.
Aha.
Unaweza ukasema ni ukweli umebarikiwa, lakini tunapokutazama hatuoni matunda ya baraka.
Ya baraka.
Sema amen.
Amen.
Basi usichukue Biblia yako, naye Jehova akubariki na akutende mambo mazuri. Kitabu ya Mwanzo 1:28. Asante kama umefika pale John.
Yes.
Yes.
Kitabu ni cha Mwanzo 1:28 inasema Mungu akawabariki na kuambia.
Ehe. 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 Sasa kila mtu sasa anitazame, na hii tafadhali isikupite.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Na unielewe kwa umakini sana.
Yes.
Wakiwa wameketi chini, maandiko inasema Mungu akawabariki.
Amen. Yes.
Kuwabariki sio kuwapa gari.
Hapana.
Kuwabariki sio kuwapa pesa.
Aha.
Hapana.
Kuwabariki sio kuwapa maploti.
Yes.
Kuwabariki sio kuwapa matunda.
Oh yes.
Bwana akawabariki.
Kawabariki.
Aha.
Mungu akawabariki na kuambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi.
Na kuwaambia zaeni. Ehe. Hivyo sikia, wingu la baraka linatengenezeka na maneno ya kinywa.
Yes. Yes. Amen.
Kama sasa unaponisikiliza, kuna wingu la baraka linatengenezeka juu ya anga yako.
Yes. Baraka. Yes. Amen. Oh yes.
Amen.
Mm.
Lazima kwanza usikilize ili uwe na kesho kubwa.
Yes.
Lazima usikilize.
Amen.
Wakiwa wameketi kama wewe, Bwana akawabariki.
Yes. Akawabariki. Amen.
Alafu na kusema
Yes.
amewabariki na kusema
Yes.
Kusema yes.
pia, akasema nini?
Zaeni
Zaeni.
Mkaongezeke.
mkaongezeke.
Fikisha hapo. Wakati huyo
Yes.
mke wa Adamu alikuwa na mimba?
Hapana.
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 Si unijibu, alikuwa na mimba?
La hasha.
Hapana.
Na kwa nini Mungu anasema zaeni muongezeke?
Zae mkaongezeke.
Aha.
Tayari amewapa baraka katika wingu la kwao.
Yes. Yes.
Ametangaza neema, hajatamka utasa,
Amen. Oh yes.
Aha.
amesema muzaeni
Na muongezeke.
Na mkaongezeke.
hata kabla hajapata mimba.
Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Kuna watu hawasongi
Yes.
hata kama wananenewa na wanabarikiwa.
Yes.
Wengine ukichukua ile kitu ya kuzumu katika anga zao, utapata anga zao zimejaa baraka, maana wako na kuhani hajajichanganya.
Yes. Yes. Yes.
Kila wakati wanapokaribia kutoka kwa ibada, anatangaza mema na mafanikio.
Yes. Yes.
Hivyo katika anga zao kumejaa baraka.
Yes. Kabisa.
Lakini unapaswa kufanya nini ili sasa iache kukua baraka ya kusemwa iwe baraka ya matunda?
Mm-hmm. Itokee. Oh yes. Ya matunda.
Baraka ya matunda ili ionekane.
Yes.
Usiseme umebarikiwa na bado una bargain fair.
Yes. Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Watu wanahitaji, na hata Mungu alipowabariki alitarajia kuona matunda, matokeo ya baraka aliyowabariki.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Aha.
Zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuishinda.
Zaeni. Aha. Aha. Aha.
Inasema mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho
Aha. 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 Aha.
Na kitambaa.
juu ya nchi.
Nitazame sasa.
Aha.
Hii yote inafanyika wakati Mungu anazungumza,
Aha.
Yes.
wakati Bwana anasema, wakati wanabarikiwa.
Amen. Yes.
Kazi yao ni kusema amina.
Yes.
Sasa wamepatiwa nguvu na mamlaka, wameambiwa nendeni mukawe wengi, nendeni mukatawale na mukashinde ulimwengu mzima.
Yes. Amen. Yes. Dunia. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna watu kila wakati wanatamani kurudi katika shamba la Edeni.
Aha.
Maana hawajapatana na mafundisho.
Yes.
Wengine kwa nini wanatamani kurudi katika shamba la Edeni?
Ehe.
Maana wanafikiria katika shamba la Edeni.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Katika shamba la Edeni.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Hawa alikuwa anaamka asubuhi, anapata matunda yamejaa kwa nyumba yake.
Ehe. Eh.
Akigeuka pande hii anapatana na pizza.
Eh.
Watu walifikiria pale shamba la Edeni kumejaa matunda na maembe, kumejaa nyama na mambo makubwa, lakini no, la hasha,
Yes. Eh. Eh. Yes. Mm-hmm.
haikukuwa hivyo.
Yes.
Na hii watu wengi hawajafundishwa.
Uh-huh.
Watu wengi wakitamani kurudi katika shamba la Edeni, maana ukiuliza anasema kwamba kwani haujui?
Eh. Mm-hmm.
Kwani haujui?
Yes.
Sema amina.
Amen.
Kwani hujui wale watu waliwekwa kwa shamba?
Yes.
Mungu kabla waweke
Yes.
Amen.
alihakikisha matunda yameiva.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Matunda yamefanya nini?
Yameiva.
Adamu akigeuka pande hii na maembe, anapatana maembe kama yale ya Ukampani.
Yes. Yes.
Akiangalia pande hii anapatana na nyama choma.
Yes.
Akiangalia pande hii, lakini hapana, haikuwa hivyo. Wakati Mungu anawabariki na shamba, wakati Bwana anasema nimewapa nguvu na mamlaka, aliwawekea kazi ili mkule matunda.
Yeah. Yes. Yeah.
Fanya kazi ili ufanikiwe, fanya kazi.
Oh yes. Kabisa.
Hata ukirudishwa kwenye shamba la Edeni, Jeff, bila kufanya kazi, sema amina, bado utakula hasara.
Yes. Yes. Amen. Kabisa.
Hata tukikumbeba kenda yaya tukupeleke katika shamba la Edeni, bado utakonda, utafilisika.
Yes. Yeah. Kabisa.
Adamu na Hawa ili wafanikiwe,
Yes. Amen.
sema amen.
Amen.
Amina.
Ili wakule matunda mazuri, ili wafanikiwe, ili wasiwe masikini.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Mungu aliwapa kazi.
Amen.
Mungu aliwapa kazi ya kufanya pale Edeni.
Yes.
Aliwapa kazi. Sema amina.
Amen.
Ili mulime matunda, muwapeleke wapi?
Yes.
Matunda inapelekwa wapi?
Sokoni.
Soko gani huku Nairobi?
Marikiti.
Marikiti.
Marikiti. Sema amina.
Amen.
Ili mkaweze kuuza mpaka mnunue kiwanja.
Yes.
Mungu aliwapa kazi.
Ehe.
Usidanganywe ya kwamba Adamu alinenepa kwa matunda ya kukulishwa tu na Mungu.
Yes. Eh. Hapana.
Usidanganywe ya kwamba akiambuka matunda analala akiambuka matunda.
Yes. Kuwa pale. Tu. Mm-hmm.
Mungu alimpa kazi.
Oh yes.
Hakuna kizuri kinapatikana mahali pazuri.
Chatoka pazuri. Pazuri.
Mwandika gwacekega ni kwenjera.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Na nitakufundisha.
Yes.
Halo.
Hello.
Sasa tumeona tayari Mungu amewaita wamiaba keteni.
Yes.
Nimewabariki.
Mm.
Nendeni mfanye nini?
Mkazaane.
Sasa niulize hivi, hata kuzaana ni kazi ya Mungu?
Mm-hmm. Hapana.
We, kuzaana ni kazi ya Mungu?
Hapana.
Ndio jokerie. Kuzaana ni kazi ya Mungu. Tayari kama wamebarikiwa wazaane. Sasa kuzaana ni kazi ya Mungu. Sema amina.
Amina.
Usiku na mchana mnabarikiwa.
Yes.
Mnatamka maneno ya baraka na ya mafanikio.
Yes. Oh yes.
Lakini ukitaka kufaulu lazima ufanye kazi ili matunda yaonekane.
Yes. Amen. Oh yes.
Ukitaka gari mzuri, sio maombi tu.
Yes. Oh.
Haleluya.
Hallelujah.
Omba na ufanye kazi.
Yes. Amen.
Fanya kazi na uombe.
Yes. Amen.
Tuthie John.
Inasema Mungu akawabariki na kuwaambia,
Aha.
Oh yes.
zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi,
Zaeni ukaongezeke, mkafanya nini?
Mkaijaza nchi.
mkaijaze nchi.
Sasa wawe wanauliza Mungu ama tuongezeke ngine, na Mungu aliwapa funguo.
Mm. Mm-hmm.
Sema amina.
Hello.
Amina.
Aha.
Mungu akawabariki na kuwaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuishinda, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Aha. Zaeni. Aha. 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 Aha.
Mstari 29.
Basi twende Mwanzo 2 mstari wa 15. Mwanzo 2 mstari wa 15. Na kabla hatujasoma nipe masikio. Kuna watu wanasema wao wanaishi tu kwa neema.
Oh yes.
bila kujua wamekuwa taabu kwa watu wengine.
Kweli.
Wewe hebu nitazame. Kuna watu wamekuwa akitumia neema ya Mungu vibaya kwa sababu ya kwamba anajua hana pesa ya kulipa nyumba.
Yes. Mm-hmm.
Anatafuta Pastor John, anamtolea ushuhuda mkubwa
Amen.
Uh-huh.
ili pastor aguzwe na neema, aguzwe na mkono wa Mungu.
Mm-hmm.
Amen.
Yule mtu anasema ya kwamba ni ukweli sikuwa na pesa ya kulipa nyumba, lakini tulipopatana na mtumishi wa Mungu,
Kweli. Aha.
Yes.
kutoleana tu ushuhuda ni kama ameguzwa na Mungu.
Oh yes.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Sio wacha kusema unaishi kwa neema, sema unaishi kwa kutaabisha watu wengine.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Kuna watu wanafikiria kwa sababu waliitwa na wakaitika na wakaokoka,
Yes.
Yes.
Oh yes.
maisha yao yatakuwa rahisi. Yaani watu wameokoka, wako na ushuhuda mkubwa, lakini bado wanafikiria atakaa kwa three bedroom.
Yes. Yes.
Aha.
Aha.
Kwa wingi wa maombi,
Mm.
kila gari ikipita kwa barabara nasema nimepokea hiyo.
Yes.
Unapokea ya nani? Ukipatana na kazi mzuri ya mtu, naambia Mungu exactly kama hiyo Bwana, rika doza payanda.
Mm-hmm.
Exactly Bwana. Fanya mambo yako. Afanye gani?
Hakuna.
Kama haufanyi kazi na umeokoka, utaendelea kufilisika.
Yes.
Aha.
Maisha yako yatazidi kukua magumu.
Uh-huh.
Utachukia kanisa na uchukie wokovu.
Kabisa.
Na ni wewe mvivu.
Yes.
Maombi hayanunui gari.
Yeah.
Maombi hayanunui shamba.
Oh yes.
Maombi
Mm.
haitajirishi mtu.
Yes.
Kweli.
Ingekuwa maombi tukiomba sana Mungu anadodosha plot.
Yes. Ah.
Tungefunga 40 days.
Kabisa.
Tufanye nini?
Tupate maploti.
Tubarikiwe.
Kana we kabla na uruta wira ringi. Ũngĩhĩnja ira gũkũ. Kiugaga rika doza payanda rabashaka. Ria kato. Maombi. Wathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nake no chairman akiuga saya ria katai. Faka payanda. Haria waikaraga mwena ũrĩa nake nĩ Rusi. Akiuga rianto rianto father rabi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Oh yes.
Mungu anakusudia kutubariki na kutupa maisha mazuri.
Yes. Oh yes.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Lakini usibebeshe maombi mizigo ambayo haiwezi ikabeba.
Yes. Oh yes.
Kama umefika pale John, soma.
Kitabu ni cha Mwanzo 2:15.
Aha.
Inasema Bwana Mungu akamchukua huyo mtu.
Aha. Bwana Mungu. Sikia sasa hapa nataka unikodolee macho vizuri.
Amen.
Mm-hmm.
Tayari tumetoka pale akiwa ameketi chini kama wewe.
Yes.
Amebarikiwa na mbingu imetangaza mafanikio.
Yes.
Hapa bili tunaona Mungu akamchukua
Amen.
Aha.
Amen.
yule mwanadamu.
Yes.
Mm.
Yes, ndio huyo sasa anachukuliwa.
Yes.
Wewe unafikiria anapelekwa wapi?
Mm-hmm.
Kwa pizza, kampuni ya pizza, kampuni ya Kafagara.
Fanya kazi.
Anachukuliwa apelekwe wapi? Akachague Purando.
Hapana.
Soma tusikie anapelekwa wapi?
Akamuweka katika bustani ya Edeni.
Bwana akamchukua.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Akamubeba vizuri, akakwenda akamweka ndani
Yes. Ya shamba.
Shamba la Edeni. Alimie, alimie, alimie,
Afanye nini? Afanye nini?
Alimie.
Hivyo alibebwa akapelekwa afanye nini?
alimie
Akalimie.
Atunge nyimbo za kwaya, awe mwalimu wa kwaya.
Hapana. Hapana.
Alipelekwa kwa shamba
la Edeni.
Yes.
akalime.
Yes.
Mm.
Kwa namba zako macho, mwambie akalime.
Akalime.
Mwambie akalime.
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 Anzia tena John.
Inasema pale 15, Bwana Mungu akamchukua huyo mtu akamweka katika shamba la Edeni.
Akamweka katika shamba la Edeni.
Aha.
Kuna uwezekano hiyo kazi unayofanya ya kibanda, hiyo ndiyo shamba ya Edeni.
Yes. Yes.
Hiyo kazi unafanya ya nguo, hiyo shamba la Edeni.
Yes.
Hiyo kazi ya kuuza matunda, hiyo shamba la Edeni.
Yes. La Edeni.
Aha.
Kwa namba zako macho, mwambie lima.
Lima.
Lima kwa shamba yako.
Lima kwa shamba yako.
Mwambie lima.
Lima.
Kwa shamba la kwako.
Amen.
Yes.
Alipelekwa wapi?
Kwa shamba la Edeni.
Kwa shamba la Edeni.
Kwa shamba la Edeni.
Amen.
Kazi unayofanya iwe ni kubwa na ni ndogo, hiyo ndiyo shamba la kwako.
Yes. Yes. Amen.
Hiyo ndiyo Edeni ya kwako.
Yes.
Hiyo kazi ya kuzunguza matunda, hiyo ndiyo shamba la Edeni.
Yes. Yes.
Hiyo kazi yako ya kuuza maziwa, hiyo ndiyo shamba la Edeni.
Yes. Yes. Amen.
Hiyo kazi yako ya kupika chips,
Yes. Eh.
Ndiyo kazi yako.
hiyo ndiyo shamba la Edeni.
Amen.
Alipelekwa apeleke maombi kwa shamba la Edeni. Sema amina.
Amen.
Alipelekwa fanya nini kwa shamba la Edeni?
Akalime.
Wakalime.
Akalime.
Yes.
Kodolea mwenzako macho, mwambie wacha uvivu.
Wacha uvivu.
Lima kwa shamba la kwako.
Lima kwa shamba la kwako.
Sema amina.
Amen.
Na ninaposema ubarikiwe, unasema amina.
Yes. Amen.
Maana katika wingu la kwako kuna baraka inashuka.
Yes. Yes.
Na siku ya kesho, siku ya Monday, weka bidii, nenda ukalime kwenye shamba la kwako.
Yes. Amen. Amina. Yes.
Watu wasikudharau.
Amina.
Lima.
Amen.
Kwa shamba la kwangu.
Lima.
Shamba la kwangu.
Na kila mwanadamu nayemuona hapa amegawiwa kashamba kadogo.
Oh, yes. Yes. Yes.
Kila mwanadamu anayenitazama amegawiwa.
Yes. Amen.
Kashamba kadogo.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Akapelekwa afanye nini?
Akalime.
Akalime.
Nataka John usome polepole.
Amina.
Tayari ametoka pale kwa kuambiwa.
Yes.
Sasa Mungu anamwambia, na kwa sababu nilisema nitakubariki na utakula mema ya nchi.
Amen. Yes.
Hautayakula kwa matunda, hautayakula kwa dimi, hautayakula kwa kushinda siku zote ndani ya kanisa.
Yes. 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 Yes.
Bwana akamchukua akamwambia sasa, hata maandiko inasema alaaniwe
Yes. Amen. Yes.
Sifanya.
atakayekosa kufanya kazi na akufe masikini
Yes. Yes.
na asikule
Oh yes.
Fanya kazi. Fanya kazi.
Fanya kazi.
asipofanya kazi.
Oh yes.
Mungu akamchukua akampeleka ndani ya shamba la Edeni, na Mungu akamwambia lima.
Amen. Oh yes. Mm-hmm. Yes.
Adamu, nataka kufanikiwa, lima.
Lima.
Yes.
Madamu, nataka kuenda mbali, fanya kazi.
Yes. Amen.
Unataka kununua kiwanja yako, fanya kazi.
Yes. Amen.
Unataka kununua gari, fanya kazi.
My God. Yes.
Adamu, nataka kukuwa mtu mkubwa, lima, fanya kazi.
Yes. Amen.
Halo?
Hello.
Sio kazi yake ni kuzunguka kwa shamba la Edeni akikula matunda.
Yes.
Alime. Afanye nini?
Alime.
Alime.
Na ayatunze.
Yes.
Aha.
Njia moja ya kutunza ni kupalilia.
Amen.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Na kuweka mbolea.
Yes.
Na kuweka maji.
Yeah.
Tondu kigũta gũtirĩ kĩndũ kĩonaga.
Kuwa mvivu. Hakuna kitu anapata.
Aha.
15 inasema Bwana Mungu akamchukua huyo mtu akamweka katika shamba la Edeni.
Bwana Mungu Amemweka ndani ya shamba.
La Edeni.
Amemweka ndani ya shamba.
Yes.
Kama vile Mungu amekujalia neema, amekuweka ndani ya hiyo biashara yako, hata kama ni ndogo, kuanzia leo Bwana akabariki akili za kwako, weka bidii, nenda ulime.
Yes. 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 Amen. Yes. Amen.
Hiyo ni shamba la Edeni.
La kwangu. Amen.
Shamba la Edeni.
La Edeni.
Aha.
Aha.
Ailime na kuitunza.
Sikia, afanye nini?
Aha.
Ailime na kuitunza.
Ailime na kuitunza.
Kanitha njarĩria hii.
Ailime na kutunza.
Alipelekwa afanye nini?
Ailime na aitunze.
Ailime na kutunza.
Alipelekwa afanye nini?
Ailime na aitunze.
Kanisa la nyuma alipelekwa afanye nini? Alime na afanye nini?
Aitunze.
Alime na itunze. Jambo la kwanza ni ailime.
Amen.
Aitunze.
Akitaka kupanda matunda mazuri alime.
Oh yes.
Oh yes. Mm-hmm. Aipalilie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ametolewa pale kwa baraka ya kuambiwa.
Yes.
Sasa Mungu anataka kuona matunda.
Zani.
Matunda ya baraka.
Oh yes.
Mungu akamwambia sasa Adamu, ikara guku.
Oh yes.
Kaa hapa.
Hii shamba ni la kwako.
Yes.
Ulime.
Mm.
Nataka nikutoe pale kwa mafikira ya kufikiria Adamu na mke wake waliishi kwa neema, waliishi kwa matunda ambao hawajui gharama ya kwake.
Yes. Aha. Yes.
Sema amina.
Amen.
Ili wakule matunda mazuri, ili walime na wauze matunda wafanikiwe.
Yes. Amen.
Bwana nawaambia mulime na sio kulima tu, mukatunze shamba la Edeni.
Yes. Tunze. Mm-hmm. Amen.
Tutafsiri jina kutunza.
Yes.
Tutafsiri jina kutunza.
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 Tutafsiri hilo jina. Mungu akimwambia atunze,
Aha.
Yes.
alitaka kumwambia nini?
Mm-hmm.
Usifanye kazi kubwa sana ya kupanda matunda
Oh yes.
Yes.
na kupanda mimea kama hautatunza.
Aha.
Oh yes.
Yes.
Hautafanya nini?
Hautatunza.
Hautakula.
Hautatunza, hautapalilia.
Yes.
Sema amen.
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 Hata kama ulipanda Pastor John, hautavuna kitu.
Yes. Hey.
Hautavuna.
Yes.
Wacha kelele ya kusema umelaaniwa.
Yes.
Wacha kusema Mungu amekuacha.
Yes.
Lima shamba la kwako.
Oh yes.
Washirika, lima shamba.
Amen.
Na ukilima utaona matunda.
Yes. Amen.
Amen.
Ukilima
Yes.
Utaona
Utapata matunda.
utafanya nini?
Utaona matunda.
Tapata matunda.
matunda.
Sema amina.
Amina.
Sasa hapa tunaona Adamu ili akule na akunywe.
Yes. Yes.
Mungu anampa kazi ya kutunza.
Amina.
Hakukula kama hajafanya kazi.
Oh yes.
Sema amen.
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 Ni wewe tu umekataa kufanya kazi.
Yes.
Kweli.
Ni wewe tu unaamuka saa 4.
Aha.
Ni wewe tu bado uko kwa ndugu yako.
Oh yes.
Na ukiamuka kazi yako ni kuchukua remote.
Aha.
Umefinya mpaka button zimeisha rangi.
Kweli.
Ni wewe tu unaamuka saa 8.
Aha.
Ni wewe tu ambao uko na uvivu.
Eh.
Otherwise Adamu wa kitambo alifanya kazi.
Yes. Oh yes.
Oh yes.
Ni wewe tu miaka imesonga na hauna kitu.
Mm-hmm.
Hello?
Hello.
Hello.
Ni wewe tu unalala na unaamka ile masaa unataka.
Mm-hmm.
Kweli.
Ni wewe tu unasema jua ni kali.
Yes.
Lakini Adamu, wakati Mungu anamwambia zaeni, muongezeke.
Mm. Yes. Amen.
Hawa watoto wakule maombi.
Hapana.
Hawa watoto wengi anazaa wakule praise and worship.
Hapana.
Wakule nyimbo za kuabudu.
Ah.
Hapana.
Doja ukalie.
Hapana.
Wakule imani.
La hasha.
Hapana.
Halo?
Hello.
Kabla Mungu hajatuma mtu mahali, Mungu kwanza anaachilia neema.
Yes. Amen. Yes.
Kabla Mungu hajapeleka mteue wake mahali, kwanza Mungu hakikisha ametengeneza mahala pale.
Yes. Yes.
Hivyo jambo la kwanza, amepatiwa shamba, ameambiwa lima na ukaitunze, ili watoto wa watoto wako wasiombe chakula.
Yes. Amen. Yes.
Kweli.
Wasikae njaa.
Wasiombe chakula.
Chakula.
Oh yes.
Zaeni mujaze dunia.
Yes.
Lakini Mungu alikuwa anajua kama basi utakubali kutii.
Yes.
Ukilima hiyo shamba maana haina laana, utapata matunda.
Eh.
Oh yes.
Tuthie John.
Inasema pale 15, Bwana Mungu akamchukua huyo mtu akamweka katika shamba la Edeni ailime na kuitunza.
Ehe. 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 Fikisha hapo, kuitunza.
Amina. Aha.
Tumesema kwamba tunapotafsiri jina kufanya nini?
Kutunza.
Kutunza. Jambo la kwanza ni kupalilia.
Yes.
Ya pili ni kuondoa magugu.
Amen.
Lazima uwe busy na shamba la kwako.
Kabisa. Amen.
Lazima uweke bidii kwa shamba la kwako.
Yes. Amen.
Ondoa magugu ili ngano ikapata nafasi, na ngano ikipata nafasi mazao
Yes. Yes. Ya kukua vizuri. Yes. Ana.
Itakuwa mengi.
yatakuwa mengi.
Yes.
Halo?
Hello.
Hello.
Alime
Yes.
Aha.
na itunze.
Amina.
Amen.
Wakati mwingine ni vizuri
Mm-hmm.
Amina.
hii naiongea, jaribu kuifikiria.
Yes.
Hebu tuone Adamu sasa
Uh-huh.
Aha.
anazunguka kwenye shamba la kwake. Tayari amelima na amepanda, lakini anajua ile mbolea nimeweka
Yes. Yes.
Itatoa.
sio lazima ngano ikule peke yake.
Yes, lazima
Kweli.
Sasa hebu mtazame akizunguka
kuwe na magugu kwa shamba.
Shamba.
kwa shamba la kwake, akiona magugu,
Yes.
Yes.
Anang'oa.
mimea isiyofaa, anang'oa, analimia.
Anang'oa. Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Na aliingia kwa shamba saa ngapi?
Yes.
Aliingia mapema kabla jua
Amen.
Kweli.
haijafanya nini? Hebu sasa tuone Adamu.
Halijakuwa kali. Yes.
Adamu anayetaka kubarikiwa, anayetaka kununua gari, anayetaka heshima.
Yes. Yes. Oh yes.
Wewe, heshima inunuliwi na suti.
Kweli.
Hapana.
Sema amen.
Amen.
Mtu akiwa na pesa hata akivaa matabara, akikohoa wanaitika.
Aha. Anaitika.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Lakini ukitisha na mavazi na hauna kitu, utaumwa hata na umbwa yako mwenyewe.
Kweli.
Kabisa.
Itakukataa. Ikiona kila wakati unakuja na hauna hata mifupa, itasema tuhumutherie tugukiria nguo.
Anabo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaangalia na tunatazama leo kazi.
Yes.
Kazi ya nani?
Ya Adamu.
Adamu.
Kazi ya Adamu. Salima mwenzako mwambie tunza kazi yako.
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 Ni wewe tu na complain.
Yes.
Kweli.
Mungu amekugawia kashamba kadogo ka Edeni.
Yes.
Lakini sasa angalia, umejaa uvivu.
Amen. Yes.
Kazi unafungua saa 4, unafungua saa 5. Utapalilia lini?
Yes.
Utapalilia lini?
Aha.
Utang'oa magugu
Magugu
Magugu saa ngapi?
lini?
saa ngapi?
Utang'oa lini? Alafu ukifika hiyo masaa ndio hii jua.
Aha.
Nasema sasa, wacha sasa nifunge, nitafungua saa 8.
Mm-hmm.
Kanyoni karĩa gokagĩra rũcinĩ tene nĩko karĩaga kĩgunyũ kĩrĩa kĩnoru.
Ndege anayeamka mapema ndiye anakula mdudu aliyenona.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Uache kufikiria ati Adamu
Yes.
Yes.
aliishi kwa matunda, aliishi kwa maembe, aliishi kwa yale matunda ya passion.
Aha. Yes.
Aha.
Sema amen.
Amina.
Ati kila wakati yeye anachuna tu.
Yes.
Alafu maembe Kazi yake ni kukua tu na kukua mazuri. Akitaka kukula karoti, yani imejipanda yenyewe na imejivuna yenyewe.
Yes. Yenyewe.
Kama unataka kuona baraka, lazima mkono wako uhusike.
Yes. Amen. Kabisa.
Hallelujah.
Hey, nĩndĩrarĩria andũ.
Naongea na watu.
Amina.
Ukitaka kuona kesho yako ikiwa kubwa, lazima mikono yako ihusike mahali, lazima jasho yako ihusike mahali, lazima uweke bidii ili ukaone mafanikio.
Yes. Ihusike mahali. Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Wangapi wamegaiwa na Mungu kale kashamba na wĩra ũcio ũthirĩte nĩ tondũ wa ũgũta?
Na kazi hiyo imeisha kwa ajili ya uvivu.
Ĩ ndũthome.
Inasema pale 15, Bwana Mungu akamchukua huyo mtu akamweka katika shamba la Edeni ailime na kuitunza.
Ailime na kufanya nini?
Na kuitunza.
Na kuitunza.
Ailime
Kutunza.
Kuitunza.
na itunze. Watu wengi Mungu amewabariki na kazi, lakini hawatunzi kazi. Hiyo kazi ndio inamlipia nyumba, lakini haitunzi.
Haitunzi.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Kwa sababu yuko na maombi mengi, hajui kumaintain customer wa kwake, hajui ulimi wa biashara, hajui kunyenyekea, hajui kile wateja wake wanakitaka, hajui.
Yes. Kuongea na Yes. Wanahitaji.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Hata akiweka kazi ya gharama namna gani, kama hataitunza,
Yes.
Yes.
baada ya mwaka moja zile hela hakuna. Tarosho ngĩmwĩra wĩra nĩ gũtungatwo.
Wĩra nĩ gũtungatwo.
Kazi ni kuhudumiwa.
Ndũmwĩre rĩngĩ, wĩra nĩ gũtungatwo.
Wĩra nĩ gũtungatwo.
Kazi ni kuhudumiwa.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Nataka niguze kuote kazi ya kufanya nini? Kazi ambayo Mungu amemweka ndani yake.
Yes.
Akaambiwa alime nafanya nini?
Na atunze.
Atunze.
Atunze. Atunze. Sema amina.
Amina.
Amen.
Kwa nini watu wengi wanainuka sana na biashara inang'aa, lakini baada ya muda ile nyota ya biashara inafunikwa na mambo?
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana amekosa kujua na amekosa kutunza.
Yes.
Amekosa kutunza.
Yes.
Hata kama ni kuajiriwa umeajiriwa, hiyo ni shamba la kwako la Edeni.
Yes. Yes.
Wacha muzaha. Weka bidii ya kulima.
Yes.
Palilia.
Amen.
Yale mimea wakati mwingine atahitaji maji.
Yes.
Sasa yajing'oe, yaende kwa mto yajibatize.
Hapana.
Nani anapaswa kwenda kuchota maji?
Ni mimi.
Dojokeri, nani anapaswa kuchota maji?
Ni mimi.
Akuja mwagilie nini?
Mimea.
Mimea.
Kazi yako inafaa kukua mbali sana, lakini kuna kitu kinakosekana kwenye kazi ya kwako.
Yes. Yes. Oh yes.
Na leo nataka tuondoe jina ya kazi.
Yes.
Wacha tuweke kwa shamba la kwako la Edeni.
Shamba la Amen.
Hiyo shamba yako inakuhitaji ili ikatoe matunda mazuri, ikatoe mahindi yamenona, ikakupea faida.
Yes. Yes. Yes.
Yanahitaji mikono yako ihusike.
Yes.
Oh yes.
Halo?
Hello.
Halo. Nipe macho.
Amen.
Shamba la Edeni la Mkristiano mwenye maombi mengi.
Oh yes. Yes.
Sasa mpate huko kwa shamba akisema linai. Linai inasaidia shamba na nini? Sema amen.
Amina.
Umpate huko akisema raini ya Jehova. Hiyo raini inasaidia mimea na nini? Adamu ni rafiki ya Mungu. Rasta, Adamu ni rafiki ya Mungu.
Sana.
Lakini Mungu hajamchukua ampeleke kwa kampuni, hajapelekwa kwa kisiagi, hajapelekwa pale matunda tayari yamekomaa.
Hapana. Yes. Aha.
Mungu amemweka ndani ya shamba la Edeni na kumwambia kama unataka kunenepa na kutajirika na kukuwa na mali, lima.
Eden. Yes. Amen. Yes.
Kulima unalima na miguu.
Hapana.
Tikiza mwenzako mwambie mikono yako ihusike.
Mikono yako ihusike.
Mikono yako ihusike.
Tikiza mwambie mikono yako
Mikono yako
Mikono yako ihusike.
ihusike.
ihusike. Hallelujah.
Bwana peleka maombi mengi kwa shamba la Edeni.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Maombi na nitakufundisha inapaswa kuwa ya kuanzia peke yake.
Yes.
Halo?
Hello.
Hello.
Tulizana swali, Mungu alimpeleka huko aombe?
Hapana.
Amepatiwa mambo mawili. Jambo la kwanza,
Alime.
Alime.
jambo la kwanza,
Alime.
Alime.
kwa nini Mungu anamwambia alime? Maana hata ukiwa na mbegu, ukiwa na mbegu ni nzuri.
Yes. Yes.
Ukipanda kama haujalima, usitarajie kupokea kitu.
Kazi haina mazao.
Na hii ndio shida ya watu wengi.
Yes.
Akishika 10,000 anakuwa kama mwenda wazimu.
Yes.
Akikamata 100,000 anasikia kama anachomeka chomeka.
Yes.
Akitafuta biashara atakaye
Fanya.
Halo?
Halo.
Amepata shamba. Lakini shida mami haujalima. Shida mama Kayae haujalima. Mbegu uko nayo.
Yes.
Lakini kabuda haujalima. Kulima ni kazi ya Mungu ama ni kazi ya mwanadamu?
Ni
kazi ya mwanadamu.
Malaika washuke wakusaidia kulima?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anamwambia nimekuweka hapa ili ukaweze kulima.
Yes. Oh yes.
Lima. Wacha jasho ikutoke.
Ikutoke. Yes.
Jasho ifanye nini?
Ikutoke.
Hata kama wewe ni rafiki ya Mungu, usiamurishe malaika washuke.
Yes. Yes.
Fanya kazi.
Amen.
Acha kushinda ukifunga siku mbili.
Aha.
Ati Mungu apatie mtu roho ya confusion atume pesa, hatumi. Fanya kazi.
Amen.
Ati Mungu si ufanye ile kitu. Kitu gani wewe? Mpaka unachukua simu unasema unaifanyisha hivi ati kwa mlima ria doza payanda muujiza wa Bwana. Ukisikia ka message dhamiri na kuambia ndio hiyo.
Angalia.
Hiyo ni deni ya Fuliza unaambiwa ulipe.
Lipa.
Fanya kazi.
Amen.
Fanya kazi.
Oh yes.
Rafiki na mwanadamu wa kwanza.
Yes.
Hapa tunaona ili afanikiwe hakuna matunda yenye health.
Amen. Yes.
Alime.
Kweli.
Amen.
Halo?
Halo.
Alime. Maana kama hatalima atatoa kama tunda kanakaa mbegu ya avocado.
Yes. Kabisa.
Alafu huyu mtu ni mshirika ako hapa.
Aha.
Na mwingine ananitazama.
Yes.
Kazi yake ni kucomplain. Akisema iko mtu alikuja kwa kazi yake akakojoa. Sikia. Ukiwa umebarikiwa hata akipupu, kazi inaendelea.
Hata Amen.
Nyota ya Bwana haiwezi ikazimwa kwa makojoo ya mwanadamu.
Yes.
Fanya kazi.
Amen.
Hallelujah.
Acha kushinda ukiombea muujiza. Ile muujiza unapaswa kuiombea ni Mungu ashukishe mvua.
Amen.
Maana umepanda. Yes. Nĩndĩraria na mũndũ ũndũ wa Ngai.
Amen.
Wiki ya kwanza ya mwaka tulifundishwa.
Yes.
Tukatana na roho ya madeni.
Oh yes.
Sasa angalia huyu mtu amechukua mkopo. Ameweka kwa kazi. Alafu hajalima. Ya pili ni mvivu, hataki kutunza. Hata kwa kanisa ufike 6 na hautunzi shamba yako.
Yes.
Ni kazi ya bure. Hata uwe wa kwanza, hata ujoin kwa kikundi ya praise and worship na intercessor.
Yes. Yes.
Kazi ya bure. Maombi haitakulimia shamba.
Oh yes.
Wewe ndĩrarĩria mũndũ.
Naongea na mtu.
Maombi. Angĩkorwo twĩ hamwe njoera guoko gwaku ũguo uge oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Kondora mazako macho mwambie uombe na ufanye kazi.
Uombe na ufanye kazi.
Uombe
Na ufanye kazi.
Ufanye kazi Na uombe.
Na uombe.
Sema amina.
Amen.
Ya pili, kuna mahali sitaki kumaliza haraka.
Yes.
Hapa kwa kutunza. Muthuri ngatha nĩamenyagĩrĩra mũka wake
Kamũhumba wega gathakara
akagema. Sema amen.
Amen.
Hapa inasema basi mzee mwenye busara anatunza mke wake.
Yes. Oh yes.
Lakini sio aachilie mke wake azeeke na miaka 40 akae kama shosho.
Hey. Yes.
Lakini wengine wakipita wakiwa wametengeneza nywele, kazi yake ni kumeza mate.
Yes. Yes.
Hata wako hajazeeka.
Yes.
Tunza mke wako, fanya kazi
Kabisa.
Acha kupenda wale wametengenezwa.
Aha.
Wenyewe.
Sema amen.
Amen.
Na nyinyi wanawake mnafikiria nimesahau na nyinyi.
Toboa.
Wewe kazi yako ni kutafuta mwenye amenyoa vizuri, nguo imepigwa pasi,
Ehe. Handsome.
Aha.
hapo ameoshwa ndio unataka. Tafuta wako.
Kweli.
Tafuta mswaki. Sema amen.
Amen.
Tiga kuga magego ni macenjirie.
Tia kusema meno.
Tafuta dawa, mpe mswaki, piga nguo,
Yes.
Amina.
piga pasi, atanyooka na atakuwa sawa.
Yes.
Kabisa.
Halo.
Hello.
Ati neema ya Mungu. Unataka kuolewa na bado ulikataa maji.
Ndio.
Sawa.
Hai.
Uolewe na ulikataa maji. Sema amina.
Amen.
Hata wale wasichana wanataka kupata watu wazuri.
Yes.
Lazima mikono yake ihusike.
Amen.
Lazima akubali kucooperate.
Yes.
Lazima ingie kwa bafu.
Yes.
Ashave vizuri. Atengeneze nguo.
Yes.
Atengeneze nywele. Akitokea kwa barabara, watu wanaona kitu kizuri.
Yes. Kizuri.
Acha kulazimisha maombi. Acha kulazimisha. Nataka ukatwe, utakwe na upendwe, na bado ulikataa maji.
Ulijikataa wewe mwenyewe.
Sema amen.
Amina.
Mwanaume unataka upendo na upewe heshima na ulikataa kazi.
Aha.
Siku hizi wanawake hawaangalii uhandsome, wanaangalia mfuko.
Hapana. Mfuko.
Sema amen.
Kweli.
Hata ukikuwa handsome na hauna kakitu,
Yes.
Yes.
ona ngui yaku ndĩngĩũkĩra akuona.
Bure kabisa.
Fanya kazi.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Fanya kazi.
Yes.
Bwana akamwambia Adamu, nimekuweka hapa ndani ya shamba la Edeni, punguza maombi, lakini lima na utunze shamba.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Gũtirĩ kĩega kiumaga.
Hakuna chema chatoka pema.
Hega.
Gũtirĩ kĩega kiumaga.
Hega.
Chema chatoka pema.
Gũtirĩ kĩega kiumaga.
Hega.
Kiumaga hega.
Oh yes.
Wacha kulazimisha mambo.
Yes.
Wacha kulazimisha Sema amen.
Mambo.
Amina.
Ambia mwenzako umesikia hapo kwa kutunza.
Umesikia hapo kwa kutunza.
Mwira umesikia hapo kwa kutunza.
Umesikia hapo kwa kutunza.
Oh yes.
Njia moja wale wako na biashara kutunza kazi yake ni kufika mapema na kufika masaa
Yes. Faa.
inayofaa. Sema amina.
Amen.
Jambo la kwanza akifika afanye usafi.
Yes.
Jambo la pili awe na maombi.
Amen.
Hiyo ni njia moja ya kufanya nini?
Ya kutunza.
Ya kutunza.
Ya kutunza na kubarikisha mpaka wale wateja watakuja kwa biashara yake.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Lakini wewe siku haiwezi kama Mungu amekupatia shamba, lakini hata kulima iko na shida.
Aha.
Wengine wakilima, wengine wakivuna magunia ya mahindi.
Yes. Yes.
Wewe kazi yako ni kusema na raundi hii imekataa. Sio kukataa, ni uvivu.
Yes.
Tiga guta.
Wacha uvivu.
Utiga ke.
Wacha uvivu.
Ukiona ya kwamba shamba la mtu mahindi imezaa ine ine, sio maombi mengi.
Yes.
Wewe kuna mikono imehusika pale.
Yes.
Ukiona hiyo shamba ukisema wow, kai kai kai. Haki huyu sasa angalia. Kai kai wirorere mboco ciake. Hapo hakupeleka mwalimu wa kwaya. Maharagwe haitaki mwalimu wa kwaya, haitaki nyimbo, inataka itunzwe.
Inahitaji ulime.
Itunzwe, ipatiwe maji wakati unaofaa.
Yes.
Na mwenyewe akubali kung'oa magugu.
Oh yes.
Wakati unaofaa.
Sema amen.
Amina.
Ukipa hiyo shamba masaa yako na jasho yako
Yes.
Yes.
itakupa matunda.
Amen.
Itakupa matunda.
Matunda.
Sema amen.
Amen.
Tarora modo ucio ngĩmũkondora macho vizuri. Mwambie hapo kwa kutunza unaona namna gani?
Hapo kwa kutunza uonaje?
Ndomuuria hapo kwa kutunza.
Hapo kwa kutunza.
Sema amen.
Amen.
Na hii jina kutunza ukumbuke ya kwamba iko na mambo mengi sana.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Na kwa sababu leo nitawabariki na nitanenea mikono ya kwako.
Yes. Yes. Yes.
Siku ya kesho ni siku ya Monday.
Amen.
Unapofika kwa kazi yako, kubali kulima.
Yes. Amen.
Kubali kulima. Lima shamba la Edeni.
Amen.
Hiyo biashara yako ni shamba la Edeni.
Oh yes. Amen.
Hallelujah.
Kodolea mwenzako macho, mwambie hiyo duka yako ni shamba la Edeni.
Hiyo duka yako
Shamba la Edeni.
Hiyo kabiashara yako kakuuza uji ni shamba la Edeni.
Hiyo biashara yako ya kuuza Shamba la Edeni.
Kazi yako ya kuuza maji ni shamba la Edeni.
Ya kuuza maji.
Oh yes.
Amina.
Nani anasema kuanzia leo atalima shamba la kwake?
Amen.
Wacha nione mikono na anayesema atalima.
Oh yes.
Bwana akuwezeshe.
Amen.
Ukimaliza kulima, sema amen.
Yes. Amen.
Kubali kufanya nini?
Kuitunza.
Kutunza.
Kuitunza. Kuitunza.
Yes.
Ipe masaa yako.
Amen.
Hiyo mti ipe maji. Kutunza, ipe bolea.
Yes.
Ipe fertilizer. Sema amen.
Amen.
Wakati mwingine ipe kivuli. Ukiona jua ni kali sana, tengeneza kivuli.
Shade.
Itengenezee kivuli.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Itakupa kile unataka.
Amen.
Halo? Hata wewe ukiingia kwa hiyo shamba.
Yes.
Kwa hiyo nini?
Kwa hiyo shamba.
Kila mtu anatamani kuiangalia.
Amen.
Maana kila kitu kimepandwa kwa ile shamba.
Yes.
Kimekuwa vizuri.
Amen.
Kimefanya vizuri.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Kimefanya Yes, hata watu wanakuja kusoma.
vizuri.
Kusoma sio mafundisho ina hapana, lima na utunze.
Amen.
Sasa sijui kama unaona hii.
Yes.
Yaani mtu ako na shamba la kwake. Sema amen.
Amen.
Lakini sasa ameenda kwa Pastor John kwenda kusoma. Ati ũyũ nĩ kĩekaga nĩgetha mbembe ciake ciume inya inya.
Amen.
Ti mahoya maingĩ.
Si maombi mengi.
Mbegũ no ĩrĩa ĩrĩa.
Mbegu ni ile tu.
Noyo.
Yes.
No yaku ndĩngĩka wega nĩ ũgũta.
Yako haiwezi fanya vizuri juu ya uvivu.
Nginya rĩrĩa ũngĩtĩkĩra gwĩka atĩa?
Mpaka siku yenye utakubali kulima.
Eh? Weka bidii na kuitunza.
Yes.
Tũthiĩ Gĩkũyũ.
Ibuku nĩ rĩa Kĩambĩrĩria mũrango wa 2 mũhari-inĩ wa 15. Jehova Ngai akĩoya mũndũ ũcio ombĩte akĩmũiga mũgũnda-inĩ ũcio wa Edeni.
Akĩmũiga mũgũnda-inĩ wa kĩ?
Wa Edeni.
Sema amina.
Amen.
Na hena ũndũ tũiguithanĩria.
Kuna jambo tumesikilizana.
Harĩa hothe ũrokaga.
Popote unaamka asubuhi.
Hiyo ni shamba la Edeni.
Amen.
Hallelujah.
Na shamba la Edeni.
Yes.
Unayenisikiliza na kunitazama.
Amen.
Shamba la Edeni liko na uwezo wa kuzalisha na kutoa matunda aina yeyote.
Yes. Yes. Yeyote. Yes.
Yeyo?
Yeyote.
Kama mkono wako utahusika.
Yes.
Kama mkono wako Utahusika.
utahusika.
Yes.
Najaribu kusema nini? Kama shamba la Edeni iko na uwezo
Yes.
wa kufanya nini? Wa kukua na matunda aina yote.
Amen.
Yes.
Kumaanisha hiyo kazi yako unayoidharau inaweza ikakununulia kashamba.
Yes.
Inaweza ikanunua kapuroti.
Amen.
Inaweza ikafanya watoto wako wasome mpaka university.
Yes.
Inaweza kupeleka ng'ambo.
Yes.
Inaweza ikafanya mambo makubwa.
Amen.
Kama mikono yako inahusika pale.
Inahusika.
Tuthie Gikuyu mwari.
Jehova Ngai akĩoya mũndũ ũcio ombĩte akĩmũiga mũgũnda-inĩ ũcio wa Edeni aũrĩmage na aũmenyagĩrĩre.
Aũrĩmage Ũguo gĩtũmi kĩnene gĩa gũtwarwo mũgũnda nĩ gwĩka atĩa?
Sababu kubwa ya kuhusika.
Na wale wako na shamba na hawalimi. Na wale wako na biashara na hawalimi.
Yes.
Wazitunzi.
Na wale walifungua biashara ya pesa mingi na hawalimi. Na wale walichukua mkopo na hawalimi. Na wale wamegaiwa shamba kubwa na Mungu na hawalimi. Wataishi kucomplain na kusema kuna jua na kuna njaa.
Yes.
Ugae amen.
Amen.
Aha.
Jehova Ngai akĩoya mũndũ ũcio ombĩte akĩmũiga mũgũnda-inĩ ũcio wa Edeni aũrĩmage na aũmenyagĩrĩre. 16. Nake Jehova agĩatha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, no ũrĩe maciaro ma mũtĩ o wothe ũrĩ mũgũnda ũyũ.
Aha.
17. No rĩrĩ, ndũkanarĩe maciaro ma mũtĩ ũrĩa wa ũmenyo na gũkũũrana wega na ũũru, nĩgũkorwo rĩrĩa ũkamarĩa ti-itherũ.
Kinya hau Jeremia 29 mũgwanja.
Isiraeli matũraga ũkombo-inĩ mĩaka magana mana tiarĩ ũndũ, no nĩgwakire mũthenya Ngai ũgĩtũma Musa matware bũrũri ũrĩa amerire, ũkĩhingia kĩrĩkanĩro gĩaku nao, gũkirĩrĩria gwaku Ngai nĩũrĩaga, ningĩ Misiri gũtiumagwo moko matheri. Rĩu nĩũndwarĩte thabarĩ ngagimara, ndenda gũkuona nĩnjũĩ arĩ ngĩkuona, ndiĩkagwo nĩ marĩa mataumĩte gwaku, ndamenwo ndirikanaga nĩwamenirwo, ndahũrwo ndirikanaga
Asante. Sasa nataka nikufundishe kitu kingine.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Na tumekibeba na tumekitoa pale kwa jina linasema tunza.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Tutaona Mungu akitoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa na kuwapeana kwa nchi nyingine isiyo yao.
Amen. Oh, yes.
Lakini tutaona Mungu akiwapa masharti.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Ili wafanikiwe.
Yes.
Ili waone Mungu, ili biashara ipanuke, ili biashara iwe na neema, ili wapate pesa nyingi, wanapaswa kutangulia kwa jambo gani?
Ehe. Yes. Yeah. Yes. Jambo gani?
Kama tumefika pale tusome.
Amen.
Inasema kitabu ni cha Yeremia 29 kuanzia mstari ni wa 7. Inasema pia tafuteni amani
Pia tafuteni amani Aha.
na mafanikio ya mji ambamo nimewapeleka uhamishoni, muombeni Bwana kwa ajili ya mji huo, kwa sababu ukistawi.
Aha. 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 Oh my God, hapo ndio niko sasa.
Yes.
Aha.
Hallelujah.
Na ukinitegea sikio vizuri, leo utatoka na kitu kikubwa sana.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Tuanzie tena John.
Inasema pale mstari ni wa 7. Pia tafuteni amani na mafanikio ya mji ambamo
Aha. Na mafanikio. Sikia, sio mafanikio yao.
Hapana.
Usijitangulishe wewe mwenyewe.
Yes.
Tafuteni amani na mafanikio ya muji.
nimewapeleka.
Sikia, mafanikio ya muji.
Aha.
Yes.
Mafanikio ya muji.
Amen.
Kabla hamutafute mafanikio yenyu, mutafute mafanikio
Yes.
Ya mji.
ya mji.
Oh yes.
Kabla mtafute amani ya kwenyu, tafuteni amani ya mji.
Yes.
Oh yes.
Maana mji ukiwa na neema, hata nyinyi mtapata neema.
Amen.
Mji ukifanikiwa,
Yes.
Hata nyinyi mtafanikiwa.
na nyinyi
Mnafanikiwa.
Mtafanikiwa.
mtafanikiwa. Lakini mji ukilaaniwa,
Nyote mmelaaniwa.
Hata nyinyi mlaaniwa.
sema amen.
Amen.
Amina.
Tuthiĩ rĩngĩ John.
Inasema pale mstari ni wa 7. Pia tafuteni amani na mafanikio ya mji ambamo nimewapeleka.
Sikia, tayari ni mji,
Yes.
Aha.
sio wao. Ni kupelekwa, wamepelekwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Tayari wamepelekwa.
Yes.
Wakatamani kukuwa na gari na mambo makubwa.
Ehe.
Lakini kwanza waangalie amani ya mji.
Yes.
Aha.
Mji uko namna gani?
Kuna amani.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Hivyo
Yes.
kabla tuwe na milioni 1, kabla tufungue biashara Kayole, kwanza tuchunguze
Yes. Amen.
Oh.
Hiyo area.
kama Kayole kuna neema ya biashara.
Oh yes.
My God, my
Eh?
Eh.
Ah. Usiongozwe na 100,000.
Oh yes.
Kabla utoke hapa uende Mwiki kufungua kazi ya duka, kwanza chunguza, je, anga ya Mwiki imefunguka?
Aha. Yes. Eh.
Anga ya Mwiki iko namna gani?
Yes.
Maguo Mwiki anaweza yakapenya.
Na kauzika.
Guza kwanza, sema amen.
Amen.
Amina.
Chunguza.
Kwanza.
Lakini tuko na watu wengi.
Yes.
Nisikilize wewe unayenitazama, kiini cha kufero kwako, maana wewe uliongozwa na pesa, joto ya pesa.
Aha. Yes. Aha.
Ulifanya uchunguzi peke yako, ukatafuta nduka Umoja 3, ukaona inatosha, ukafungua kazi bila kujua anga ya pale Umoja iko namna gani.
Yes. Aha. Yes. Iko namna gani? Yes.
Alafu hebu niangalie, hiyo pesa inakusumbua 200,000, hiyo nduka unataka kufungua.
Aha.
Wewe unajua ni watu wangapi wamefunga? Unajua ni watu wangapi wamekataliwa na hiyo biashara?
Aha.
Unajua ni wangapi wameshota? Unajua ni wangapi wamechotwa?
Aha.
Unajua ni wangapi wamepata depression?
Aha. Kwa ajili ya maloni.
Alafu wewe ile ile tu Dandora ilifanya mtu awe wazimu.
Yes. Yes.
Ile ile tu Dandora ilifanya kazi ya mtu ifilisike.
Yes.
Ile ile tu Dandora ilifanya mtu achotwe.
Yes.
Wewe unataka kwenda kwa kifua pale pale tu,
Hapo.
Oh, Jesus.
naenda kufungua kazi yako.
Amina.
Ah.
Wewe mwenyewe umejipeleka.
Umejipeleka.
Muji unakuchekelea, unakuambia sasa ni masaitani ya muji. Sasa angalia haka. Raiti kangeuliza wa maidha.
Angelijua. Yes.
Wewe umekuja na capital ya pesa ngapi? 100,000. Ni masaitani inacheka.
Ihe.
Nasema mwingine alikuja na nusu milioni. Na sasa yuko nyumbani.
Ana depression.
Sema amina.
Amen.
Alafu bado unakwenda kwa mzaha mzaha.
Eh.
Unakwenda kwa sababu uko na 200,000.
Yeah.
Laiti ungejua ni wangapi
Wameishia pale.
ameenda nyumbani.
Yes.
Mungu anawaambia Kabla mtafute amani ya kwenyu, tafuteni amani ya mji.
Yes. Ya mji.
Kabla mtafute mafanikio ya kwenyu, tafuteni mafanikio ya mji.
Yes. Oh yes.
Maana mji ukifanikiwa, hata nyinyi mtafanikiwa.
Amen. Amen.
Mji ukiwa na baraka, hata nyinyi mtabarikiwa.
Yes. Amen.
Mji ukiinuliwa.
Yes.
Hata nyinyi mtainuliwa.
Soma rĩngĩ John.
Inasema pale Yeremia 29:7, pia tafuteni amani na mafanikio ya mji ambamo nimewapeleka uhamishoni, muombeni Bwana.
Ambao sikia, nataka tuende pole pole. Ambao nimewapeleka nini?
Uhamishoni.
Hawa watu ni kuhamishwa, wamehamishwa. Sema amen.
Amen.
Watu wanatoa nguvu wapi?
Yes.
Ya kupigiwa simu umepita interview. Unarukaruka kama mtu asiyemjua Mungu. Unapatwa na furaha. Na siku ya Monday tarehe 1 unakwenda kwa ofisi na kukalia kiti na kuanza kufanya kazi bila kujiita mkutano.
Yes. Yes.
Ujue ile kiti kimekaliwa na watu wengi sana, na kabla haujakalia mwenye alikuwa hapo ako nyumbani.
Yes. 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 Kabisa.
Kufutwa, alifutwa. Hiyo kitu unasherekea kwa sababu umeipata. Uliza waboi mwenye alikuwa ameikalia.
Aha.
Sasa ni kufutwa, amefutwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Unajua Mungu alitaka kuwafundisha nini?
Yes.
Kuna mahali Mungu anasema ombeni.
Yes.
Kabla ya jambo lolote unapaswa kuanzia na maombi.
Lolote. Kumjulisha na Mungu. Yes.
Hata kama unafurahia ya kwamba umepita kwa mtihani, hata kama unafurahia umepita kwa interview.
Yes. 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 Oh yes.
My God.
Hallelujah.
My God.
Yes.
Unapopigiwa simu uitwe sasa.
Amen. Yes.
Sema amina.
Amen.
Kabla sasa.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Utakapofungua mlango na ukaweza kuikalia kiti cha nini?
Yes. Yeah.
Cha ofisi.
Amen.
Unapofika kwa ile ofisi, unapaswa kuanzia na maombi na kushukuru wewe Bwana, maana fadhili zako ni za milele.
Yes. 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 Yes.
Bwana, ninaomba neema, ninaomba kibali na kila kinashushanga wengine, mimi hakitanishusha.
Yes. Oh yes. Amen. Hakitanishusha. Oh yes.
Kila kiliondoa wengine, mimi
Yes.
Hakitaniondoa.
Hakitaniondoa.
Halo.
Halo.
Mungu anawaambia ombeni.
Amina.
Ombeni. Wakati huo nimewafikisha katika mji ambao nimewaleta.
Yes.
Ombeni.
Amen.
Halo.
Halo.
Hiyo kazi unayofanya, unataka kushindana na akina nani mami?
Yes.
Yes.
Huyo unayeona
Yes.
anakuvutia na biashara yake inakuvutia.
Aha.
Unataka kubishana na nani ambao haujui misingi yake imetoka wapi? Unataka duka yako iwe kama ya Mama Kayae iliyofanikiwa.
Yes.
Laiti ungejua kabla kazi yake ifike pale, ni mikono mingapi ilihusika, alifanya dhabihu ngapi, alifanya maombi ngapi?
Yes. Mingapi? Yes.
Alafu wewe kwa mzaha mzaha unataka uanzie kazi na ufanikiwe kama Mama Kayai.
Unaingia tu.
Oh my God.
Ndĩrarĩria mũndũ.
Amen.
Naongea na mtu.
Ndĩrarĩria mũndũ.
Inaongelesha mtu.
Wewe ni kazi uliona mtu ameweka mahali kazi imefaulu.
Aha.
Unasema exactly. Taweka kama hiyo. Laiti ungejua kama hana mchungaji yuko na mganga.
Siri. Yes. Kabisa.
Kama hana nabii yuko na mganga aliyemtolea dhabihu ya matapiko.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Laiti ungejua kabla sasa afanikiwe, kuna mikono ya mganga nyuma ya tent.
Oh yes. Hey. Yes. Inahusika.
Kuna mambo mengi sana yalifanyika ili sasa uvutiwe na hiyo kazi yake.
Yes.
Alafu naona huyo mtu nataka kubishana na yeye.
Aha.
Halo?
Hello.
Situtazame kwa Wahindi. By the way, tuhamwe.
Tuko pamoja?
Wewe tuhamwe.
Amen.
Tutazame kwa Wahindi na kwa Waria. Kwa nini asubuhi akifungua kazi yake kabla hata hajauza chochote, anafunga mlango, wanachoma undi
Yes.
Kabisa.
Anafanya nini?
Wanachoma ile undi.
Anaongea na miungu yake.
Yes.
Anafungulisha anga ya biashara. Hata Ukibisha kiasi gani, hata uwe umeuma milioni na meno, hawezi.
Yeah. Akafungua.
Akafungua ule mlango.
Amefunga kwanza, afanye dhabihu zake.
Yes.
Halo, achome undi, amwage mwage maji kulingana vile alielekezwa
Hello.
Amen.
na mganga wake.
Amina.
Alafu sasa angalia Mkristiano mwingine hapa, kwa sababu Sadi alisema amina.
Aha.
Nitaburoka ya mundu anaenda tu kama amefungua kazi na ameanza salamu anoka na mothe ni wacererwo ii kwa yule kule tata gwitu sikia kiberebere hata hajafanya maombi, hajui kama kuna ndege wa laana ametembea kwa duka yake, ataishi kunungunika
Kama broka mtu. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hey! Sana.
hajui kama kuna mdudu alitembea usiku.
Yes.
Aha.
Halo, muhindi anachoma undi, hiyo duka ikifunguliwa moshi inatoka ni kama kulikuwa kuna chomwa makaa.
Hello. Yes. Aha.
Nao wateja wanafurika.
Wanajaa.
Wanafanya nini?
Wanafurika.
Wanafurika.
Ameongea na miungu zake, amefungulisha anga yake.
Kabisa.
Na huyu Mkristiano hata kiti hajapanguza vumbi. Sema amen.
Amina.
Alafu hata hataki kujua ni nani kwanza amekuja kumsalimia. Na wakija na si usome John.
Inasema pale mstari wa 7.
Aha.
Pia tafuteni amani na mafanikio ya mji ambamo nimewapeleka uhamishoni.
Aha. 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 Aha.
Muombeni Bwana.
Muombeni kabla hamujafanikiwa.
Bwana.
Muombeni Bwana kabla hujaanza kuuza.
Amen. Yes.
Muombe Bwana.
Amen.
Muombe Bwana.
Bwana.
Siri ni maombi.
Siri ni maombi.
Amina.
Oh yes.
Sema amina.
Amina.
Wangapi wanaanzisha kazi yao na maombi? Wewe uhingũraga wambĩtie kwendia
Unafungua tu ukianza kuuza.
na iko mtu ametegwa kuja kuomba change na pesa ambayo imelala kwa mganga.
Aha. Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Ndiposa unaona kwamba hata mkibarikiwa mkiambiwa nendeni mfaulu.
Upati.
Na Mungu anawaambia tayari mumefika katika huo mji. Ombeni.
Niliowahamishia.
Ombeni.
Amen.
Ombeni.
Oh yes.
Fungulisheni anga.
Yes.
Tangazeni mafanikio.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Maombi yanaondoa mizimu.
Yes.
Maombi yanaondoa mikosi.
Amen.
Maombi yanaondoa hasara.
Yeah, yes.
Maombi yanaondoa majini.
Jesus.
Yanaondoa kisirani.
Amina. Yes.
Halo.
Halo.
Hallelujah.
Nayo kufanya kazi kwa bidii inaleta matunda.
Amen.
Salimia watu wawili wabii, inaleta matunda.
Inaleta matunda.
Inaleta matunda.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Wakati mwingine utaka kufundisha watu wakiona.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Nisaidiwe na hizi bahasha kidogo.
Yes.
Hata hizi ziko sawa. Nataka kila mtu atazame hapa. Unapofungua kazi, imejaa.
Yes.
Hii ni kisirani.
Aha.
Hii ni mapepo.
Ehe.
Hii ni mikosi.
Eh.
Bahati mbaya.
Yes.
Hii ni madeni.
Yes.
Hii ni mizimu.
Yes.
Hii ni mapepo. Sema amina.
Amina.
Sasa tazama unapofungua kazi yako na kuanza kuuza.
Yes.
Mizimu ya hiyo mji iko hapo, kisirani,
Aha. Ako pale.
Iko pale.
majini,
Ako pale.
Yako pale.
mapepo.
Ako hapo.
Yako pale.
Sema amina.
Amina.
Lakini unapoingia mahali popote kabla haujaanza kufanya kazi, uanze na maombi.
Yes. Yes. Yeah.
Sema amina.
Amen.
Unapoingia kwa maombi, Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Ebeneza, na kama vile nimefika ndani ya biashara yangu, natangaza neema, ninasafisha biashara yako, roho ya mikosi, roho ya hasara, sema amina.
Amen.
Kila maombi unayoomba inaondoa laana, inaondoa misemo, inaondoa mikosi.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Mwishowe anga ya biashara inang'aa.
Inabaki ikiwa salama. Yes. Amen.
Hallelujah.
Oh yes.
Hallelujah.
Ndiposa unafanya kazi, lakini watu wengi wanataka kukopa, wametumwa na shetani ili wafanye ufilisike.
Yes. Aha. Hey. Yeah.
Sema amina.
Amen.
Lakini unapoingia kwa maombi, unaondoa visirani, unaondoa mikosi, unaondoa hasara, unaondoa majini.
Yes. Amen. Oh yes. Jesus.
Amina.
Jesus.
Na kutangaza neema ya Bwana.
Eh.
Amina.
Amen.
Neema ya Bwana ishuke.
Amen.
Nafungulisha biashara yangu.
Amina.
Bwana achilia wingu lako.
Amen.
Watakao kuja Bwana na wabarikiwe.
Yes. Amen.
Hizi vitu nauza.
Yes.
Natangaza neema.
Oh Jesus.
Wafungue macho.
Yes.
Ngoja. Utaona Mungu.
Amen.
Kuna ũrĩa Ngai egwĩka.
Utaona vile Mungu atatenda.
Ĩndũthome rĩngĩ hapo kwa kuomba.
Inasema pale Yeremia 29:7, muombeni Bwana kwa ajili ya mji huo.
Muombeni Bwana
Kwa ajili ya mji huo.
Wamuombe Bwana kwa sababu ya biashara yao.
Hapana.
Kwa sababu ya mji. Aha.
Muombeni Bwana kwa ajili ya mji huo, kwa sababu ukistawi,
Aha. Kwa ajili ya mji huu. Kwa sababu mji ukifanya nini?
Ukistawi.
Ukistawi.
Yes.
nanyi pia
Maana kustawi ni nini?
Kusimama vizuri.
Ni kufanya nini?
Kusimama vizuri.
Ni kupanuka.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Ni kuongezeka. Ni kukuwa na neema.
Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kitu mtu hapa hajaelewa John.
Ehe.
Maana mji ukistawi,
Ukistawi,
Yes.
hata nyinyi
Tumestawi.
Amina.
anga ikifunguka, hata wewe umefunguka.
Tuko salama. Tuko salama. Oh yes.
Anga ikifunguka, hata wewe Na anga ikiwa imefungwa,
Nimefunguka.
Hata sisi tumefungwa.
Tuthie Gikuyu.
Oh yes.
Maana mji ukistawi, hata nyinyi wenye kukaa kwa mji
Hata sisi tumestawi.
Tumestawi.
utafanya nini?
Tumestawi.
Aha.
Ibuku-inĩ rĩa Jeremia 29 mũhari-inĩ wa 7.
Aha. Yes.
Ningĩ-rĩ, caragiai thayũ na ũgaacĩru wa itũũra rĩu inene kũu ndĩmũthamĩirie.
Aha. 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 Aha.
Hoyagai Jehova nĩ ũndũ warĩo,
Why? Hoyagai Jehova.
Nĩ ũndũ warĩo.
Nĩ ũndũ warĩo.
Hoyagai Jehova.
Nĩ ũndũ warĩo.
Nĩ ũndũ warĩo.
Kwa sababu ya
Ya mwisho uliomba lini kwa sababu ya kazi yako?
tondũ
aha.
Uliombea mji lini? Uliombea Kayole lini mahali umeweka kazi?
Aha.
Uliombea mume wako lini afanikiwe?
Oh my God.
Maana akifanikiwa
Hata sisi
Nimefanikiwa.
hata wewe
tumefanikiwa. Umefanikiwa.
Nimefanikiwa.
akilaaniwa.
Hata yeye amelaaniwa.
Amelaaniwa.
Ya mwisho wamuhoire mabesa maingĩ rĩ?
Mara ya mwisho ulimwombea mapesa mingi lini? Ehe.
Mabesa maingĩ wamuhoire rĩ?
Aha.
Ulimwombea lini apate pesa nyingi?
Ama kazi yako mkikosana ni kumwachilia roho ya kisirani.
Kumlaani.
Hata hiyo simu analiga nayo. Kayole hui. Kayole hui. Sema amen.
Amina.
Mzee anaingia usiku anaambia mke wake simu. Ili mutumia aratheka akonwo nginya igego rĩrĩa. Akiuga nĩ Ngai.
Guy.
Nĩ mama ya mahoya.
Jesu.
Mahoya. Rĩu arakena tondũ thimũ yake.
Ya muthuri nĩ yathire.
Ya mũthuri nĩ yathiĩ.
My God.
Tondũ arĩa marahũraga matigwĩka atĩa?
Ema. Matikũhũra rĩngĩ.
Hawatapiga.
Aha, tũthiĩ.
ningĩ-rĩ, caragiai thayũ na ũgaacĩru.
We, siku ya kesho ni Monday.
Yes.
Yes.
Ukifika kwenye kazi yako hata kama ni kuajiriwa,
Amen.
Yes.
sema amina.
Amina.
Amen.
Nataka huko kusikike kelele ya maombi.
Oh yes.
Maombi ya dimi.
In the name of Jesus.
Kusikike mgurumo wa maombi.
Yes.
Yes. Omba, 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 omba.
Jina la Yesu.
Amen.
Aha.
Ningĩ-rĩ, caragiai thayũ na ũgaacĩru wa itũũra rĩu inene kũu ndĩmũthamĩirie.
Aha.
Hoyagai Jehova nĩ ũndũ warĩo.
Hoyagai Jehova.
Nĩ ũndũ warĩo.
Nĩ ũndũ
Geithĩria andũ atano mere hoyaga Jehova nĩ tondũ wa itũũra rĩaku.
Omba Jehova
Hoyaga Jehova.
Hoyaga Jehova nĩ ũndũ wa itũũra rĩu.
Geithia andũ atano mere hoyaga Jehova we.
Ningĩ caragiai thayũ na ũgaacĩru wa itũũra rĩu inene kũu ndĩmũthamĩirie.
Aha. Nĩguo.
Hoyagai Jehova nĩ ũndũ warĩo, tondũ rĩngĩgaacĩra-rĩ.
Aha. Nĩguo.
Thikĩrĩria itũũra rĩngĩka atĩa?
Mji ukiwa sawa.
Rĩngĩgacĩra rĩ.
Lakini sasa wengi wanataka wao wapate mafanikio, lakini mji uko na laana.
Yes. Mm-hmm.
Sema amina.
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 Na hapo ndio nimekuambia kuna watu wanatamani kuimba kama Siro wa GP.
Aha.
Wengine wanatamani kuimba kama muimbaji fulani.
Aha.
Aha.
Aliimba na nyimbo zake zikahiti.
Zikahit.
Sasa anaongozwa na ile joto, hapana, anaongozwa na joto
Na we.
Joto.
Aha.
ya shilingi 30,000. Hata anataka kuenda studio na wimbo wake ushike moto. Moto.
Hey.
Moto. Moto.
Guy.
Mpaka anatafuta DJ wa TV anamwambia cheza hiyo wimbo. Hii ni international hii. Itaenda mpaka ng'ambo, cheza. Anamlazimisha. Sema amen.
Amen.
Amina.
Amina.
Kuna kitu haujui mami.
Guy.
Mm.
Mafanikio haionekani namna hiyo.
Hapana. Kuna gharama.
Sema amina.
Amina.
Shida ya wewe mwimbaji unayonitazama,
Yes.
Aha.
Mm-hmm.
kile kinafanya unugunike.
Yes.
Maana wewe ulitegemea wingi wa vyombo na studio uliyoenda.
Yes. Na DJ.
Lakini haukujua wengine kabla hawajaachilia wimbo wao.
Yes.
Ulifanyiwa dhabihu gani?
Kabisa.
Ulifanyiwa kafara ngapi? Wale unashindana na wao wanajua siri.
Oh, yes.
Kama sio muganga wako na kuhani
Eh.
Na mweha.
mwenye nguvu sana.
Oh, yes.
Hiyo ipo kabla iachiliwe,
Amen.
Ina msingi wake.
ilifanyiwa mambo.
Oh, yes.
Kwingine kunduru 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 ilifanyiwa Wengine wanazunguka huko wakiwa ndethi, wanafanya ibada za kichawi.
Ibada. Aha.
Oh, yes.
Mwisho anaambiwa basi, magwana wamesema, mizimu imesema achilia.
Hivyo.
Wimbo ni ya Kikuyu, ikiachiliwa unaipata mpaka Wanande wanaimba. Wakisii wimbo wanafanya nini?
Wanaimba.
Ah, sio wimbo iko na neema, uliza mwenyewe. Uliza mwenyewe. Alafu ukiuliza unasema ya kwamba si hata yangu ni kali kuliko yake. Yangu ni kali Na
kuliko yake.
Kuliko yake.
ni ukweli, yako ni kali. Hapo ni ukweli. Yako ni kali kuliko
Yes. ya kwake.
Lakini wewe ulienda kwa studio ukiwekerwo kibuci kigandu kwa sababu bas kiama no kanu nginya ũroria ũrĩa ũrathondeka
Mpaka unauliza aliyetengeneza, Mbona imekawia hivi?
nĩkĩro ikarĩte ũguo. Haujaipeleka kwa kuhani wako.
Yes.
Haujaipeleka kwa nabii wa Mungu.
Oh, yes.
Haujaipeleka kwa mtumishi, haujaipeleka kwa madhabahu.
Hey!
Wewe na ile joto ĩtagwo mĩaki, unaachilia wimbo na unaanza kushare kwa watu wengine.
Na wengine ni wachawi.
Tufanye challenge.
Sema amen. Na unawaambia wafanye nini?
Challenge.
Challenge.
Hapo ndio unapata ya kwamba hata mama yako mzazi inamchokesha. Nasema zima hiyo ibu inapiga kelele. Horia rwĩmbo rũrĩkũ?
Unamchallenge. Zima hiyo kitu.
Horia rwĩmbo rũrũ tondũ wainire na hinya wa ngima.
Uliimba na nguvu ya sima.
Nĩ ngima na nyeni ciagũtwarire kĩ?
Zilikupeleka studio.
Studio.
Uliza mwenyewe. Na hivyo huyu mwenyewe tu ameiba tu na gũthiũrũrũka ũguo gũthiũrũrũka ũguo rũrũ rwacika Kenya ng'ima rĩ. Baada ya siku mbili ruko na viewers zaidi ya 300,000.
Yes.
Analipwa na Skiza.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Akipokea hiyo milioni, akipokea hiyo milioni, kwanza alitumia 600,000 kufanya dhabihu, kafara za giza, aconnect wimbo wake.
Yes. Amen. Mm. Oh yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Ndiposa unaona kwamba kuna wimbo unaweza tumwa ama unaweza achiliwa ukuja tu kama moto, lakini baada ya miezi 4
Umezimika.
Lakini mwenyewe hana shida, umezimika no nĩ ũingĩrĩtie kĩrĩa mwene arendaga.
Imeingiza kile ambacho mwenyewe alitaka.
Kũndũ guothe nginya ngari nĩ ciagĩthiĩ no ruo rwekwo atĩa?
Naimba.
Rũrainwo.
We ũreciria nĩ mahoya, nĩ mahoya maingĩ gũkĩra marĩa ũhoyaga? Mũndũ ũcio ũngĩmũria thutha wa hema rĩ,
Huyo mtu muulize nyuma ya hema, Atakwambia.
nĩ egũkwĩra. Ebu nitazame na usikize hii.
Mm-hmm.
Kwa nini watu wote wale wanakwenda kwa waganga na wanaamini mizimu wanafanikiwa?
Yes.
Sasa hapo ndio nataka nikupeleke.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Maana kitu kingine kinafanya watu wengi wasifaulu ni kitu kinaitwa maagano.
Yes. Mm-hmm.
Waliweka nadhiri.
Nadhiri.
Sema amen.
Amen.
Waliweka nini?
Nadhiri.
Lakini wakati wa kutimiza zile nadhiri inakuwa ni shida.
Walishindwa. Kabisa.
Na hapo Mungu anasema kwa sababu uliweka nadhiri na nilituma malaika wangu wasikilize.
Yes.
Na ukakosa kutimiza, mimi Mungu sio shetani, sio kurogwa, mimi Mungu nitaharibu kazi ya mikono yako.
Ukiweka.
Na hapo ndio nitakufundisha kwa nini watu wa kiganga na kichawi wanafaulu. Kwa sababu yeye John akiweka nadhiri na mganga, lazima aitimize, maana anahofia kukufa.
Yes. Anatimiza. Yes.
Hata kama aliambiwa auwe mama yake, lazima Maana asipofanya hivyo, aliambiwa na ukifail kufanya hivyo, wewe pamoja na nyumba yako.
atampeana. Yes. Yes.
Sasa anaweka bidii atimize nini?
Nadhiri
yake.
Na watu wa kwa Mungu walioweka nadhiri,
Hawatimizi.
Ni kama mwanamke na wanawake, munisamehe. Ni kama mwanamke wakati ako hali yake ya kujifungua Huwa anaabiriria mpaka nasi atampatia 500,000.
Kabisa.
Wakati anapiga duru, nasi amsaidie, maana uchungu umezidi.
Kabisa.
Nini nyonete, nimeona mwingine akiita nasi mpaka anaambia nasi ya kwamba ukinisaidia, ukinisaidia nakupatia gari, nasi nakupea gari. Nasi anamuuliza, unanipea na sio gari tu, hata pesa. Nasi anamsaidia.
Yes.
Mama anajifungua. Sema amen.
Amina.
Baada hii siku ingine naenda kuambia na sasa si ulijengwa, si hata mimi sasa uniweke kwa mix. Kaniambia wapi? Bahati mzuri tukapatana na yule mama.
Yes.
Kamwambia mama na ile gari, gari gani wewe ati gari. Ameruka. Ameruka. Kamwambia na pesa, pesa gani wewe, mahali nilikuwa ni Mungu tu. Alisukumwa na uchungu akaweka nini?
Nadhiri.
Utakubali nikufundishe?
Yes.
Wewe ni ũgwĩtĩkĩra ngũrute?
Utakubali nikufunze?
Ndĩroria nĩ ũgwĩtĩkĩra ngũrute?
Utakubali nikufunze?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako omba.
Omba.
Kabla haujafanya jambo lolote mwambie omba.
Omba.
Unapofika kwa biashara yako omba.
Yes.
Unapopata kazi mpya omba.
Amen.
Unapopata kazi yote omba.
Oh, yes.
Omba, maana ukumbuke kabla yako ya kufika pale kulikuwa na wengi na walidondoka.
Yes. Yes.
Hello?
Hello.
Na hii nyumba umepata imeandikwa vacant. Wewe umewahi taka kuchunguza imewekwa biashara ngapi zimefeli? No ũgĩtuĩria na wĩna 100,000 na ti ciaku nĩ cia kũheo.
Chunguza kwanza.
Ũngĩtuĩria.
Huwezi chunguza.
Hata wengine wananunua.
Yes.
Wananunua duka ikiwa na zile bakara zake Ugae imeni.
zote. Sema amen.
Lakini Jeff hajataka kujua sasa na mwenye alikuwa hapa.
Ni nini kilimuondoa?
Na sio gari imemgonga. Ni kitu kigani kimempeleka nyumbani?
Yes.
Hey. Alafu watu wanakuambia hapa kuna kazi, hapa hapa.
Kuna job.
Hata mwenye alikuwa hapa alikuwa ameweka kazi ya half a million.
Mbona alitoka?
Alafu ikaenda wapi hiyo kazi? Ikaenda wapi? Kwa maana sasa ameshindwa na kulipa. Ni jambo gani limekula kazi yake? Kama hautachunguza na kabla haujaanza kuleta vitu, fanya maombi ya funjo, vuruga mizimu, maagano ya kishetani, madhabahu ya hasara na kutokufaulu, kata kata, bomoa, haribu kwa jina
Yes. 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 Amen. Yes. Amen. Name of Jesus.
Yesu Kristo Nazareti.
Na kutangaza leo ni mimi.
Amen.
Leo anga usikie.
Ni mimi. Yes.
Anga usikie.
Oh yes.
Kama ulikataa wengine,
Oh yes.
Yeah.
mimi utanikubali.
Hautanikataa.
Halo? Lakini wewe unarudi pale bila kutaka kujua ni kitu kigani
Kiliendelea.
Ni kama wale wanadada anaolewa ndoa ilikuwa na mke, na hata anasikia yeye sio wa pili, yeye ni watatu. Na wa pili yuko Kijafi akiponya majeraha ya kisu. Sema amen.
Amen.
Na wewe unasema jamaa ameokoka, nadungwa ya tumbo.
Tolewa mara.
Sema amen.
Amen.
Haujataka kujua ndomo ulie na leo ule. Wa kwanza alienda kwa nini?
Kuulize.
Wa pili.
Kwa nini?
Maana ukiona wa kwanza na wa pili na watatu wameenda,
Yes.
Yes.
ti atumia mena thĩna.
Si
Wewe wirore kanyama.
Jiangalie wewe mwenyewe.
Wirore kĩ?
Jiangalie wewe mwenyewe kwanza.
No rĩu hĩndĩ ĩyo tũngĩkwĩra no tũigue.
Sisi tukikwambia unaweza tusikia kweli?
No tũigue.
Unaweza tusikia?
Na wendo ũraka no.
Na upendo unawaka kama moto.
Tawa wa mbugi na puragia. Ndũngĩtũigua.
Wezi tusikia.
Ona ingĩkwĩra nĩkĩ kĩratũma nyone.
Nikikwambia ni nini inasababisha nione.
Kama ume kanitha.
Heri utoke kanisa.
Sema amina.
Amen.
Unajua kwa nini? Sikia hii. Katika
Yes.
kufunja promise, kufunja nadhiri, hakuna kiumbe kinayoongoza kutokutimiza nadhiri kama mwanaume.
Yes. Yes. Kuto.
Rasta, Bwana asifiwe.
Oza.
Unajua kwa nini?
Aha.
Chairman, ndiposa unapata mwanaume moja anadanganya wasichana 30 ama 30 na wote anawapea promise.
Kabisa.
Atawa wote?
Hapana.
Bado jokari atawaoa wote?
Hapana.
Na hakuna kiumbe kibaya na kuamini
Kama mwanamke.
nadhiri kama mwanamke.
Yes. Kabisa.
Mwambie hata unamnunulia boti na ni Kayole anajua hakuna pa, anasema oh yes, mane kiongwendete manga manga iboti igui igui, yani
Kuna maji. Anaamini tu.
Hata mambo anaona haiwezi fanyika,
Amedanganywa life. Anaamini tu.
Uga amen.
Sema amen.
Ũramũkora agĩthikĩrĩria
Unampata anasikiliza vile anaambiwa.
ũrĩa arerwo Ni ũrĩa abangĩte. Ndĩrenda ndakũhikia ũguo.
Nataka nikikuoa hivi.
Ũguo.
Hivi tu.
Twambe tũthiĩ Dubai ta wiki igĩrĩ.
Kwanza twende Dubai kama wiki mbili.
Gũthiĩ Dubai gũtirĩ na thĩna.
Kwenda Dubai hakuna shida.
No twambe tũrore nũ ũratwarana Dubai.
Lakini tuangalie nani anapelekana Dubai.
Twambe tũtherie hau.
Tuangalie hapo.
Dubai nĩ njega, Mwathani arogocwo.
Dubai ni nzuri, Bwana asifiwe.
No nũ ũratwarana?
Lakini nani anapelekana Dubai?
Dubai.
Dubai.
Na kũrĩa kũnene oĩ nĩ haha Kĩno.
Na mahali anajua ni hapa tu Keno mbali.
Ĩ. Atĩ ũngĩmũtwara Nairobi CBC ũmũrekie CBD nĩ gwĩtagwo?
CBD.
Nĩ ora.
Ukimwachia pale CBD anapotea.
No rĩu ma Ngai arakwĩra Dubai wiki ici.
Lakini anakuambia Dubai wiki mbili.
Dada iguo ũguo anasikia sasa miguu imeanza kulegea legea.
Legea.
Alafu anasikiza. Anauliza alafu tukitoka Dubai. Unauliza watho ndikugurire boat. Ngai boat Agetĩkia.
Kununulie boat. Anaamini.
Na zote akijiita mkutano.
Ni za uongo.
No kĩrĩa no tikiekagira.
Kile anaambiwa anaweka tu tick.
Onangĩrwo sasa kwa sababu nakupenda mimi hata sitakujengea nyumba ya chini yako najenga juu ya anga.
Aji.
Juu ya hewa. Uga amen.
Sema amen.
Wasa anyitĩtwo ũguo.
Kiwa amekumbatiwa hivyo.
Ũngĩcoka ũmwĩre Ngai nĩ araria egũgwĩta cindwe.
Kisha umwambie kwamba ati Mungu ana neno, atakukemea shindwe.
Hiyo ni shida ya wanawake.
Kabisa, kusikiliza.
Kuamini
jambo haliwezekani.
Sema amen.
Amen.
Na kukubali nadhiri zile zote anaambiwa.
Jambo lisilowezekana.
Akauga ma Ngai ma Ngai ma hau.
Kwambie tu.
Coke ngũgũrĩra gatege gaku wĩ wiki ma hau mandige kũhea nĩ riũa.
Kisha nikununulie ndege, hakika kweli hapo niache kuchomeka na jua.
Ndege ndĩrĩ na thĩna, ũrĩa ũrakũgũrĩra nĩ arĩte.
Mwenye anakununulia amekula kwanza.
Tori ũcio ũngĩ nĩ arĩte.
Amekula.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Haleluya. Rĩkia maandĩko macio na Gĩkũyũ.
Ibuku-inĩ rĩa Jeremia 29 mũhari wa 7.
Aha.
Ningĩ rĩ, caragiai thayũ na ũgacĩru wa itũũra rĩu inene kũu ndĩramũthamĩria.
Aha.
Hoyagai Jehova nĩ ũndũ warĩo.
Hoyagai Jehova nĩ tondũ warĩo. Sema amina. Nani anasema kuanzia leo ataongezea maombi kwa kazi yake?
Amen.
Nani anasema kuanzia leo ataomba?
Yes.
Nani anasema kuanzia kesho ataomba maombi ya fujo, maombi ya kufungulisha anga?
Yes. Amen.
Piga kelele.
Name of Jesus.
Aha, hoyagai Jehova nĩ tondũ warĩo.
Hoyagai Jehova nĩ ũndũ warĩo, tondũ rĩngĩgacĩra rĩ, na inyuĩ no mũkũgacĩra.
Itũũra rĩngĩka atĩa?
Nchi kisitawi.
Itũũra rĩngĩgacĩra.
Nchi kistawi.
Unajua hapa kwa kustawi maandiko haiongelei kuhusu physical.
Yes. Aha.
Spiritually.
Yes.
Huwa mji ukistawi, hata nyinyi sasa physically mtafanya nini?
Yes. Mmestawi. Mmestawi.
Anga ya kiroho ikifunguka, hata ya kimwili inafunguka.
Yes. Inafunguka.
Lakini hata ukiweka milioni ngapi kwa anga iliyokataa na imelaaniwa, hakuna matokeo.
Yes. Kuna mazuri.
Tumalize na kitabu ya Mhubiri. Mhubiri 5 kuanzia 5. Ujumbe wa kwanza.
Yes.
Kama unataka kufanikiwa, Lima shamba la kwako.
Amen. Yes.
La Edeni.
Amen.
Ya pili, itunze shamba la kwako la Edeni.
Yes. Amen.
Message ya tatu, omba kwanza ukubaliwe na anga.
Yes. Amen.
Ukubaliwe na mji.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Yes. Na hapa tukafundishwa kabla hujafanya jambo lolote, fanya uchunguzi.
Yes.
Kama hiyo area Sema amen.
iko sawa. Amen.
Na mimi sijakutuma uende ukiulizia watu wa hiyo area. By the way, njũria atĩrĩrĩ, gũkũ ingĩambia kwendia mboco rĩ,
Nikianza kuuza maharage,
andũ nĩ mekũrĩa?
Mtu atakula.
Hapana. Chunguza physically na katika ulimwengu wa anga.
Na spiritual. Amen.
Omba Mungu atakusaidia.
Oh yes.
Atafanya nini?
Atakusaidia.
Atakusaidia. Mungu atakwambia sawa kwea. Maana nitakupa ushindi katika mikono yako.
Oh yes.
Nenda uweke hiyo kazi. Sema amina.
Amen.
Hakuna mtu aliyefunga na akafanya maombi.
Yes.
Na Mungu akamlipa na aibu.
Kabisa.
Hakuna mwimbaji kabla aibe alifanya maombi na akapokea ujumbe wa Mungu.
Yes.
Na hata kabla uachilie wimbo alifanya maombi hata kabla hajaingia kwa studio.
Yes.
Maana ako kama microphone unaiba nako.
Aha.
Wengine sasa waliuza hata ng'ombe ya kwao.
Kabisa.
Akaenda studio. Hiyo wimbo ni yeye na mke wake wanajua. Na bado hiyo microphone ndio unaenda kutumia uimbe wimbo uende kwa taifa mzima. Si uchuguze. Mungu akikutuma amekutuma. Hakuna aliyefanya maombi na akaongozwa na maombi na akafunga na kuomba, Mungu akamwachilia aibu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Twende Mhubiri 5:5.
Inasema ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka na usitimize. Mstari ni wa 6. Usiruhusu kinywa chako
Usiruhusu kinywa chako
kukuingiza dhambini. Tena usijitetee.
Tena usifanye nini?
Usijitetee.
Alafu John, nataka uende tu pole pole. Hebu anzia tena.
Yes.
Thank you. Mstari ni wa 5. Ni afadhali usiweke nadhiri.
Sikia, ni afadhali usiweke nadhiri.
Nadhiri.
Aidha umefurahia ama uko na hasira sana ama umekasirika, afadhali usiweke.
Yes.
Kama unajua kuitimiza na kuiondoa ni shida, tafadhali usiweke.
Usiweke nadhiri.
Usiweke.
Kuliko kuiweka na usiitimize.
Kuliko kuiweka na usiitimize.
Mstari wa 6. Usiruhusu kinywa chako
Usiruhusu kinywa chako Unajua ni kitu kigani tunatafuta?
kukuingiza dhambini.
Yes.
Kwa nini watu wengi wanafanya kazi na hakuna mafanikio?
Aha.
Kwa nini Mungu ameweka baraka ndani ya mikono yetu na hakuna matunda?
Yes.
Ni kitu kigani kinaharibu kazi ya mikono yetu? Ni kitu kigani kinazuilia mwanadamu asifanikiwe?
Yes. Aha.
Jambo la kwanza nikodolee macho ni kudhania kwa sababu ameokoka, wokovu utamsaidia kukaa maisha mazuri.
Yes. Aha.
Ni kudhania kwa sababu ameokoka, yote yamekwisha pale Kalvari.
Yes.
Niguo kwiragwo. Sema amen.
Amen.
Maana kwake anasema yote yaliisha na yaliondoka pale juu ya msalaba.
Ilisha msalabani Ehe.
Sasa yeye anadhania kuokoka na kuenda kwa kanisa mapema na kukua wa kwaya na kupokea meza ya Bwana inaweza ikafanya maisha yake yawe mazuri na afanikiwe.
Yes. Hey. Hey. Aha. Hey.
Hata kama umeokoka bila kufanya kazi Ni bure.
Ni bure.
Hiyo ni jambo la kwanza leo nimekuondoa.
Oh, yes.
Wokovu huwezi ukafanya utajirike. Ona rutagira muthuri waku rũcinĩ o rũcinĩ ũira.
Asubuhi mtolee mumeo ushuhuda.
Mũrutagira ũira.
Mshuhudie.
Ũira ndũngĩtũma mbeca cionekane.
Ushuhuda huwezi sababisha pesa ionekane.
Uga amen.
Amen.
Gĩkũyũ kiugaga karenda. Ũtinjokerie karenda.
Atiumbũraga.
Ciringi yakinya mũhuko.
Shilingi ikifika mfukoni
Ndĩanagĩrĩra yumĩte wĩra-inĩ ũrĩkũ.
haiwezi sema ilimetoka kwa kazi gani.
Noyo yũĩ kũrĩa yume.
Yenyewe ndio yajua ilikotoka.
No ndĩanagĩrĩra.
Haiwezi ikasema.
Ndĩkaga atĩa?
Ndĩanagĩrĩra.
Ndĩanagĩrĩra. Jambo lingine leo tumefundishwa na Roho wa Mungu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Usiwe na kazi na kazi yako ni maombi mengi bila kulima na kutunza, bila kufanya kazi.
Aha. Yes.
Alafu utarajie matunda. Utarajie nini?
Matunda.
Matunda. Kila wakati utakuwa unainua mikono, hata nasimama pale nje mkitoka na wasalimia na mafuta, unasema amina kubwa kuliko watu wote, lakini Sunday bado unakuja na nguo imesonwa na shindano ya mkono.
Aha.
Wewe tumeire.
Wewe ndio umejishonea.
Umekosa mbao.
Lakini katika ulimwengu wa anga, anga yako imejaa baraka.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Lakini Mungu alikusaidia ukaanzia kabiashara.
Yes.
Kakuuza matunda.
Aha.
Kuuza nini?
Matunda.
Kuuza matunda.
Yes.
Unatokea saa ngapi? Warageria andũ atia?
Unaongelesha watu namna gani?
Kana ũthiĩ ũigĩte ndoo ũũ.
Mani uende utumbo mbele.
Kĩmũragia mũrandora atĩ nĩ mũkũrĩa matunda.
Mnaniangaliaje mtakula matunda?
Riũa rĩara mũno ũgaikara thĩ ũkamba ũkoya meroni ya twendi ũkarĩa.
Jua ikiwa kali unakaa chini unakula ya 20 melon.
Ũkauga ona ĩkĩhĩa rĩ,
Sema hata ikichomeka.
Mwene nĩotaga.
Mwene nĩotaga. Sema amen.
Amen.
Eh, Na ti matunda mena thĩna.
Aha. Si matunda yako na shida.
Asha.
Hapana.
Sema amina.
Amen.
Mungu amekubariki na shamba la Edeni.
Yes.
Lakini hauna sauti mzuri.
Aha.
Kuambia watu hello, how Ũhoro wanyu mũrĩ o kuo?
Hi. Habari zenu.
Ama na Kiswahili habari zenyu. Hapa nauza matunda. Hata uso wako uwe tayari uko nini?
Unameremeta.
Umeng'aa.
Yes.
Tia gũthiĩ hau ta cibũ.
Usiende pale kama chief.
Na ũtarajia andũ marĩe kĩ?
Matunda.
Andũ marĩe matunda.
Unawauzia matunda.
Tagara irio ũcio ngũmwĩra geithagia andũ we.
Geithagia andũ we.
Gĩkũyũ kiugaga andũ
Watu ndio vitu.
Andũ Andũ nĩo indo.
Ndio indo.
Andũ nĩo indo.
Yes.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amina.
Rĩu wakora andũ arĩa mendagia nguo ũkĩmwĩra atĩ ũkĩmwĩra we ndũrenda oca akoraga gwĩkĩrĩte nginya mwĩrĩ ta hũra mbica mũndũ mũgima agĩkĩrwo igoti ũguo gwaca ararutwo moko ũguo ta kana agĩkagĩrwo.
Hujaipata. Anatolewa kama mtoto anavishwa.
Maya Ngai wĩrore rehe mbica.
Ai, leta picha.
Pa, wĩrore mani ũrĩa umĩrĩte.
Hebu jiangalie venye umetokea.
Maya Ngai ona ũtekwendaga kũgũra.
Hata kama hukuwa unataka kununua.
Ũkona anga ndĩkuo by the way.
Kweli na niko sawa.
Na nduma ũgũre.
Haukuwa ununue.
No mũndũ ũcio nĩoĩ wĩra wake.
Huyo mtu anajua kazi yake.
Wacha kununa kwa sababu wa kwanza hakununua. Wacha makasiriko. Tiga makoro.
Usiwe na kinyongo.
Hallelujah.
Amina.
Yes. Na uache kuita watu na maombi.
Yes.
Ukiona wamekaa unasema sasa maombi nimekutuma. Nimetuma nyota. Nikienda kupita nisikie watu wote sasa wanatamani. Wanatamani maembe. Sio wote wanakulanga maembe. Alafu ukipita maana hujasikia sisi. Kabla kuhuraga Ngai mateke ukimwiraga no ngumenyaga.
Nilikuwa najua tu Mungu.
Kora andũ nĩo indo.
Pata watu ndio vitu.
Waca waigua mararia gĩko maria, nĩ mũkũrĩa matunda waca tarĩrĩ maya Ngai. Yes.
Kwanza hii ndio mzuri hii.
Andũ nĩo kĩ?
Watu ndio vitu.
Nĩo indo. Andũ nĩo.
Watu ndio vitu.
Ũrathimwo nĩ Jesu.
Barikiwe na Yesu.
Ndũthome maandĩko macio John.
Inasema pale mstari kitabu cha Mhubiri 5 mstari wa 5. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka na usiitimize. Mstari ni wa 6. Usiruhusu kinywa chako
Usiruhusu kinywa chako
kukuingiza dhambini. Tena usijitetee.
Sikia. Tena Na hii ni katabia kako na watu wengi.
usijitetee. Yes.
Alafu kuna kitu nataka nikufundishe.
Yes.
Nadhiri uanza kusubua mtu wakati ime expire.
Yes.
Ndĩraria mũndũ.
Naongea na mtu.
Wakati ime expire.
Yes.
Ni kumaanisha kuja kabuda. Uliambia Mungu, Jehova nibariki na kazi.
Yes.
Na mshahara ya kwanza nitaipeana kwa yatima. Hiyo ni nadhiri uliweka. Na Mungu alituma malaika.
Yes.
Wakasikiliza na wakaandika.
Yes.
Nadhiri uliyoweka. Sema amen.
Amen.
Nadhiri haiwezi kukusubua kama haija expire.
Yes.
Ku expire namna gani? Sasa hapa nitazame. Bas, Mungu anasema okay, niguiga anakupea kazi. Malaika kila wakati wanakutazama. Alafu mnaambiwa tarehe 5 ndio mnakwenda kupokea mshahara.
Mshahara.
Malaika wako na wewe bumper Unapokea mshahara.
to bumper.
Sema amen.
Amen.
Malaika anakuambia kumbuka nadhiri. Kumbuka. Kumbuka nadhiri. Sema amen.
Amen.
Ulisema ukipokea mshahara ya kwanza utapeana wapi? Kwa yatima. Sema amen.
Amen.
Alafu sasa siwe ni mwanaume unasema ona nigirega kuria kamwiri kachoma. Ile mshahara unapitia mahali.
Choma.
Nasema leta kanusu. Gai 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 gai. Unaweka kwa mwili. Unaitiza soda baridi. Unagonga kwa mwili. Unakumbuka yuko na madeni. Kiatu ya sport kama ile yako. Unaona jamaa anapita anamwambia kuja, ni pesa ngapi? Ni dhao mbili. Unamwambia wewe chukua dhao. Bado ile pesa
unaitumia
inapungua.
Halo? Pesa itakapoisha Tayari hiyo nadhiri yako ime expire.
hiyo nakumbuka.
Sasa malaika wanakuondokea. Sasa nenda ukapokea mshahara wa pili. Hiyo mshahara ya pili wakati unakwenda kuipokea, malaika wenye funjo hapo ndiye anasema mimi Mungu nitaharibu
mimea ya kwake.
Watu wengi ni wao wamejiharibia, sio kurogwa.
Yes.
Kuna mtu alikuendea.
Yes.
Cha kusema ya kwamba ulipatana na masusu hapo asubuhi, sio masusu inakukula, ni nadhiri uliyoweka mbele ya Mungu. Nadhiri kiki expire.
Yes.
Ngai agacomora rũhiũ rwa njora.
Mungu anatoa upanga wake.
Kazi uliyoringa nayo anakushusha, Anakung'oa, anakudodosha chini.
Yote. Yes.
Maana umefunja nadhiri.
Nadhiri.
Alafu unasema ni ile familia ingine haikutakiagi mambo mazuri. Nĩ ta ngoma cia andũ. Gwitũ tuonaga wĩra mũndũ aninaga mĩeri ĩrĩ, ĩra ũcio ũngĩ ti kũrogwo.
Kama mapepo ya Si kurogwo.
Andũ mũinaine mwĩra ti kũrogwo.
Sio kurogwo.
Abo mũtigi.
Kurogwa.
Timiza nadhiri.
Yes.
Karathe kabuda. Tuthie John.
Inasema pale mstari ni wa 5. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka.
Hebu tuende mstari wa 6.
Mstari wa 6 inasema usiruhusu kinywa chako.
Usiruhusu Sasa watu wakifika hapo,
kinywa chako.
Yes.
Yes.
Pa Mungu kuharibu kazi yao, uanza kujitetea.
Kabisa.
Uanza kuhubiria Mungu.
Aha.
Kiambia Mungu sasa, we Mungu, kwani haukuona hiyo kiatu haigetembea mwezi mwingine?
Aha.
Mungu, kwani haukuoni watu wanasema hata nywele yangu iko na chawa?
Aha.
Kwani Mungu wewe huwezi uka-understand? Anasema usijitetee.
Yes.
Aha.
Usiruhusu kinywa chako kukuingiza dhambini, tena usijitetee mbele ya huyo mtumishi wa hekalu.
Aha. Mbele ya mtumishi Halo.
wa hekalu.
Tutazame Anania na Safira.
Safira.
Alafu kitu kingine mpendwa.
Yes.
Ukiweka nadhiri haukuchukuliwa bunduki.
Mwenyewe tu.
Hakuna bunduki iliinuliwa.
Yes.
Haukuonyeshwa kisu.
Ehe.
Uliweka wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Anania na Safira.
Yes.
Wapi waliinuliwa bunduki?
Hakuna.
Kwa nini wamdanganye roho wa Mungu? Kwa nini wadanganye nabii wa Bwana?
Yes.
Kwa nini wavunje nadhiri? Kwa nini wasitimize? Na wakiweka nadhiri, walikuwa watu walikuwa wamefurahi sana.
Yes. kabisa
Walikuwa wamefurahi Nitazame tukimaliza.
sana.
Hivyo ni kumaanisha na kodona zako macho mwambie nadhiri inaua.
Nadhiri inaua.
Ndio mwire nadhiri inaua.
Nadhiri inaua.
Mwire renge nadhiri inaweka watu kwa kaburi.
Nadhiri inaweka watu kwa kaburi.
Kaburini.
Tuulizane kwa hawa wanaonitazama.
Yes.
Kama nadhiri inaua Anania na Safira, ni kazi yako haitaua?
Yes. Itaua.
Ni hiyo kampuni haitakufa?
Itakufa.
Ni hiyo biashara haitakufa?
Itakufa.
Kama nadhiri inaua Anania na Safira, hata biashara ya mamilioni
Yes.
itaua.
Itawekwa Aha.
chini.
Usiruhusu kinywa chako kukuingiza dhambini, tena usijitetee mbele ya huyo mtumishi wa hekalu ukisema, niliweka nadhiri kwa makosa.
Sikia, niliweka
nadhiri kwa makosa.
Ndũthome hau na wanĩrĩre wega ma. Ati niliweka nadhiri kwa nini?
Inasema tena usijitetee mbele ya huyo mtumishi wa hekalu ukisema.
Hao ni wale wanasemaga wakati wa mjengo, niandike hapo simiti 10 mbele ya watu ili waonekane, niandike hapo 5,000, niandike hapo mabati 2.
Yes.
Hello?
Hello.
By the way, hakuna mtu atakuja kudai nadhiri, lakini malaika aliyetumwa. Sema amen.
Amen.
Malaika aliyetumwa, atadai nadhiri mpaka kwa kaburi.
Yes.
Usipoitimiza, ama uiondoe.
Yes.
Aha.
Niliweka nadhiri kwa makosa. Kwa nini Mungu akasirike kwa ajili ya yale unayosema na kuiharibu kazi ya mikono yako? Inasema pale mstari wa 7, kuota ndoto.
Kinya hau tuthie Gikuyu.
Ibuku rĩrĩa Kohelethu kana Mũhunjia.
Sema amen.
Amina.
Turudi pale kwa point ya kwanza. Kitu kigani kinafanya watu wafanye kazi na wasipate mafanikio?
Yes.
Ni wale wanafikiria pesa na utajiri unapatikana kwa wokovu.
Aha. Yes.
Katika shamba la nini?
I do.
Yeye anataka akiangalia pande hiyo sio meloni.
Melon.
Wewe ndumwire meloni.
Meloni.
Arora mwena ũyũ ũngĩmwambie embe.
Embe.
Ndumwire embe.
Embe.
Arora mwena ũyũ ũngĩmwĩra apple.
Apple.
Arora mwena ũyũ ũngĩ ndũgwata rĩu rĩngĩ.
Pineapple.
Pineapple. Yes, kuna watu wako hivyo kwa sababu aliokoka.
Ameokoka.
Na pastor wao anawapakaga mafuta. Hata juzi waliakishiwa kando. Kando. Hafai kuteseka. Sema amen.
Amen.
Ye maombi yake inaweza ikafanya mtu akose tu, asisahau na mlango ya kwake apeleke shopping. Maombi, nguvu ya maombi. Sema amen.
Amen.
Tukaambiwa point number B. Point number B.
Kutunza.
Kufanya nini?
Kutunza.
Uacha uvivu, fanya nini?
Tunza.
Utunze kazi yako. Sema amina.
Amen.
Hata ukiwa na maombi mengi na hautunzi kazi utafutwa.
Yes.
Hata ukiwa umeajiriwa na kampuni na unakwenda saa 4 ukiwa umechelewa na kila wakati unasema ni jamu, siku ingine ni jamu, wakati mwingine ni jamu, utakwenda nyumbani. Kuna watu wako na hiyo katabia. Kwa nini umechelewa? Kulikuwa na jam boss. Kwa nini umechelewa? Magari za kwetu zilikuwa na mgomo. Kwa nini umechelewa? Ni kama kulikuwa na jam.
Kila wakati na ni yeye peke yake. Asipotunza hiyo kazi, nĩ ekũrĩa mũciĩ.
Yes.
Ĩrongo cio nĩ ũkũrĩa mũciĩ we.
Nĩ ũkũrĩa mũciĩ.
Ndũmwĩre nĩ ũkũrĩa mũciĩ.
Nĩ ũkũrĩa mũciĩ.
Sema amen. Na wengine wamebarikiwa na Mungu, lakini kuamuka hapa auzie yule akona shida, kumba haha thiĩ nderio ũyũ
Yes. Kutoka hapa akauzia yule Ana shida.
ena thĩna. Sema amen.
Amen.
Anajua tayari alifungua duka chairman na hana change.
Yes. Aha.
Yes.
Mtu anakwenda kununua na dhao na amenunua kitu ya 300.
Aha.
Yes.
Huyu anamwambia sasa nitafanya nini kwa sababu sina change. Sasa apige nduru. Arũgame hau uge mbu.
Hauna pesa ndogo.
Toria rĩngĩ.
Hauna pesa.
Hauna pesa ndogo.
Sikia. Asipotunza kazi ya kwake, asipotunza wale watu wote wako na maduka na kuna kitu unauza.
Yes.
Mara ya kwanza ukiambia huyu mtu sina, siku ya kesho umwambie sina, siku ya tatu hatarudi
Aha.
tena Yes.
kwa hiyo duka yako. Sasa hapo kazi yako kufilisika na kuanguka ni hangai ingĩrĩire.
Ni wapi Mungu anaingilia pale?
Uga amen.
Amina.
Ya mwisho tukafundishwa kabla tufanye jambo lolote,
Yes.
Tuombe.
Tuulize Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huwa nafurahia sana wakati kuna wamama ambao ni mjamzito.
Yes.
Lakini baka anauliza Mungu ni hospitali gani anaweza enda ajifungue salama.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Turudi pale tulikuwa.
Yes.
Maandiko inasema nini? Kabla haujafanya jambo lolote, omba.
Yes. Omba.
Fanya nini?
Omba.
Omba. Kabla hata wewe mwenyewe haujagojeka. Haya, si mumeona kwa Citizen, jamaa ameenda tu akiumwa na jino.
Yes.
Ameng'olewa jino labda hata na 200 300. Baada ya wiki mbili ameaga dunia.
Kabisa.
Ameaga Jino kung'olewa.
dunia.
Na kama labda angekuwa na nabii wake amwambia, usiende kwa hiyo hospitali.
Usiende hiyo hospitali.
Na niĩ gũtirĩ kũndũ, gũtirĩ ona atumia arĩa mohokete.
Hata wakina mama waliojifungua.
Sisi kanisa yetu sio ile ya watu wasikunywe dawa na wasiende hospitalini. Niĩ na nĩngwĩraga thiĩ ũkohokere thibitarĩ na.
Mimi nakwambia nenda hospitali fulani.
Hakuna yeyote amewahi chaguliwa na Mungu ikabaki fire.
Yes.
Hata ukinipigia simu mtoto ama mtu wa kwenyu ni mgonjwa, nimuombee katika ulimwengu wa anga.
Yes.
Mimi mwenyewe nitasema na akimbizwe hospitalini, aende aongezwe maji.
Yes.
Maana maombi haiongezei maji. Wewe maombi haiongezei
Haiongezei
maji.
Akimbizwe hospitalini.
Yes.
Hospitali thiĩ ikona.
Endeni mahali fulani.
Tufanye maombi akitibiwa.
Amina.
Na mwisho ya ushindi mkubwa Unapatikana.
unapatikana. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hũra Yesu rũhĩ rwega.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Na kabla Kabla ufanye nini?
Yes. ya jambo lolote Tuombe.
Huyu mama, simama dada. Hii mimba ya huyu dada ilimsumbua sana. Na ilijaribu kutoka zaidi ya mara 4, ni kweli?
Ndio.
Eh? Ilijaribu kutoka zaidi ya mara 4. Ananipigia simu ananiambia, "Daddy, naona damu. Mimba inatoka." Namwambia hapana, haitatoka. Hata ilifika mahali akaambiwa sasa ni kama imetoka aoshwe. Nikasema hapana, hiyo kidogo imebaki, Mungu anafanya muujiza.
Yes.
Ndio huyu mtoto sasa.
Amen.
Unajua Rasta, kuna mtu haangalii mazuri yale Mungu ametenda.
Yes.
Anaangaliaga tu vile amefutwa kazi.
Yes.
Mabaya.
Anasahau na wakati amepata hiyo kazi amefanya miaka 8.
Amina. True.
Sema amen.
Amina.
Kwa hii kanisa kuna wamama zaidi ya 10.
Yes.
Nimewaombea wakiwa tasa.
Yes.
Wamepata watoto.
Yes.
Amen.
Eh?
Amen.
Wamepata nini?
Watoto.
Na mimi kwa kuombea mtu kwanza mapacha hiyo sibahatishi.
Amen.
Yes.
Baraka ya mtoto sibahatishi.
Amen.
Wanakuja wakiwa tumbo zao zimefungwa na shetani. Sema amen.
Amen.
Sijaona hata mtu mmoja akiguzwa na Mungu. Hata yule mama alipata mapacha watatu, amchukue ka video aweke kwa TikTok aseme hai, hawa waliobeba pale kanisa ya CRJ na nabii wa Mungu Bishop Samuel Mburu. Huyu mama alikuwa hapati watoto miaka 16, lakini tazama matendo ya Bwana. Ndũngĩona tondu wega wa Ngai nduonagwo.
Wema wa Mungu uoneshana.
Uga amen.
Amina.
No harĩa ũru woneka,
Lakini ubaya unapoonekana, Hapo ndipo Mungu anapigiwa.
hau niho Ngai ahũragĩrwo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
No nĩ tũkũgoca Ngai wa matu-inĩ.
Tunatukuza Mungu wa Kile Mungu anaenda kutenda
Tondũ ũndũ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie igũrũ rĩaku, ũndũ ũrĩa Ngai augĩte nĩ egwĩka, ugereria, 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 ugereria we.
Kile yote Mungu atatenda. Piga shangwe kwa Yesu. Haleluya.
Soma hapo kwa kuweka nadhiri.
Inasema mstari wa 6.
Ehe.
Usiruhusu kinywa chako
Usifanye nini?
Usiruhusu kinywa chako.
Sasa wewe ukienda uoe, alafu mimi ukose kuniambia, alafu mwenye umeoa amesomea karate, ukuja hapa bila meno, unaniuliza nini mimi? Kidugata ya Ngai nikimaga ma Ngai ngũthĩirwo haha.
Nimegongewa hapa.
Na kama ungeuliza ningekuambia nipe dakika 5 nichunguze. Ndoka ngwĩre hasalala.
Makosa.
Ukiona mwanya chomoka kama
Toroka. Umeme.
risasi.
Sema amen.
Amen.
Lakini sasa wakati kimeumana,
Ndio anapiga simu.
sasa hapo ndio unasemaga by the way unakuaga mshirika wa CRJ. Twakuria nĩkĩ gĩtaumage ũkaga Ngai. Nĩ iteka rĩrĩ marauma mana.
Teke moja. Katoka 4.
Niwe kũria ti gũkĩga. Uga amen.
Kuuliza swali si ujinga.
Kũria ti kĩ?
Kuuliza si ujinga.
Gũkĩga. Kũria ti gũkĩga. Ndungata Ngai ndĩna ciringi 10,000 ingĩiga wĩra ũrĩkũ?
Mtumishi wa Mungu, niko na 10,000 nitaweka kazi gani?
Ndungata Ngai kwĩna kanda ĩrathoria ĩ hena Ngai.
Kuna jamaa ananichokoza hapa, kuna Mungu.
Na kwani kazi ya nabii ni gani?
Ni kuonea watu.
Yes. Kuonea watu.
Yes.
Mimi nimeishi kuwaambia msiwe watu wa kuteratera kanisa. Na labda kama mama huyo mtoto angekuwa hapa Sunday.
Angekuwa line ingeshuka.
Labda Mungu mwenyewe angenena.
Yes.
Hallelujah.
Angenena. Na kama ningeletema kale katoto kakiwa labda kamegojeka kidogo nikikaombea ningesema kuna shida.
Yes.
Tiga gutiraga kanitha we.
Wacha kukosa kanisani wewe.
Uga amen.
Amina.
Sema amen.
Tiga gutiraga.
Kanitha.
Usikosekani kanisani.
Ndoe kuria ngoma
Ujui kile shetani amekutegea.
agutegeire. Wangapi wanakuja hapa kwa kanisa, tukimaliza ibada nasikia mtoto fulani amepotea. Nikiulizwa nasema kwamba hata asitafutwe.
Yes.
Asifanye nini?
Asitafutwe.
Baada ya masaa mawili chifu atapiga simu mtoto aendewe.
Amen.
Tondu Ngai nĩ arĩithagia andũ ake.
Kwa Mungu analisha watu wake.
Hallelujah. Thank you Jesus.
Yes. Ngai nĩ arĩithagia andũ ake.
Amen.
Mungu analinda watu wake.
Na Jeff usiwe, hebu simama. Usiwe wetu leo wakati uko hapa tunahubiri. Na ukitoka na kule nyuma we ni adui wa kutupiga vita. Lakini Mungu akiamua labda akuinukie kwa sababu ya matendo yako mabaya, unalaumu Mungu labda. Na hayana ngerekano.
Amepeana mfano
Usiwe hapa sasa hivi tunasema haleluya haleluya. Na ukitoka kwa ile mlango we ni adui hata sio wa madhabahu wa Mungu.
wa madhabahu.
Ndũngĩhũra kambuni ĩrĩa ũrĩaga.
Huwezi piga kampuni yenye unakula.
Ndũngĩhũra Ngai ũrĩa ũgũteithagia.
Huwezi piga Mungu anayekusaidia.
Oh yes.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Amina.
Na ndũngĩnyitanĩra na thũ cia Ngai.
Huwezi shikana na adui wa Mungu.
Hello.
Hello.
Ndũngĩnyitanĩra na thũ.
Huwezi shikana na adui wa Mungu.
Cia Ngai.
Ngai akũragia nĩkĩ mũgwĩkaga nao? Tũkwaragia ũhoro wa biacara. No nĩũĩ nĩ thũ ciao.
Cia Ngai.
Unajua tu ni adui.
Ikara thĩ Jeff. Hũrĩra Jesu rũhĩ rwega.
Pigia Yesu makofi mema.
Ũngĩhũra rĩngĩ wega gũkĩra ũguo nĩ.
Oh yes.
Sema amen.
Piga makofi. Amen.
Aha.
Tena usijitetee mbele ya huyo mtumishi wa hekalu ukisema, niliweka nadhiri kwa makosa, kwa nini Mungu akasirike kwa ajili ya yale unayosema na kuiharibu kazi ya mikono yako?
Aha. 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 Aha.
Mstari ni wa 7.
Yes.
Inasema 6, turudi.
Aha. Tũthiĩ Gĩkũyũ.
Ibuku rĩa Mũhunjia kana Kohelethu 5 mũhari wa 5.
Aha. Yes.
Nĩ kaba kwaga kwĩhĩta
Nĩ kaba kwaga kwĩhĩta
gũkĩra kwĩhĩta na kwaga kũhingia mwĩhĩtwa.
Ĩĩ.
Mũhari wa 6.
Aha.
Ndũkareke kanua gaku gatũme wĩhie.
Aha.
Ndũkanoigĩre mbere ya mũtũmwo wa hekarũ atĩrĩ, mwĩhĩtwa wakwa ndehĩtire na mahĩtia.
Aha. Aha. Mwĩhĩtwa wakwa.
Ehĩtire na mahĩtia.
Mwĩhĩtwa wakwa.
Ehĩtire na mahĩtia.
Kiapo changu niliapa kimakosa.
Aha.
Nĩkĩĩ kĩngĩtũma ũrakarie Ngai na uuge waku,
Nĩkĩ kĩngĩtũma ũrakarie Ngai na uge waku?
nake athũkie wĩra wa moko maku?
Kanitha uga amen.
Amina.
Kanisa sema amen.
Tera ũcio ũngĩ ti mawĩra mothe mathũkagio nĩ ngoma.
Si makazi zote yanaharibiwa na
Mothe mathũkagio nĩ
We ndũmwĩre ti mawĩra mothe mathũkagio nĩ ngoma.
shetani. Si kazi zote zinaharibiwa na shetani.
Ti mawĩra mothe mathũkagio nĩ ngoma.
Kuna kazi zingine zinaharibiwa na Mungu kwa sababu ya kutotimiza nadhiri.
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 Yes.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Hapo ndio utapiga kelele ukiambia Mungu aache kukuinukia na aache kuharibu kazi
Yes. Yes.
Ya mikono yako.
Na ni wewe uliweka nadhiri.
Yes, na hukutimiza.
Ni wewe uliweka nadhiri.
Nadhiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulizane swali ya mwisho.
Yes.
Sasa nadhiri inafaa kuombewa ili iondoke?
Hapana.
Mambo ni mawili, utimize ama uiondoe.
Yes.
Inaondolewa kwa njia gani?
Yes.
Sema amen.
Amen.
Chama, nimekuja kwako. Kuna shamba unataka kuniuzia milioni 1.
Yes.
Na nimeweka nadhiri nitainunua. Sema amen.
Amen.
Na nimekupa shilingi 100,100 ya kushikilia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujua wakati nilikupatia hiyo shilingi 100,100, hata mtu mwingine angekuja na half a million haungempea, ili wewe usivunje nadhiri.
Yes.
Alafu mimi baada ya mwaka moja nimechelewesha shamba la kwako, sasa nakuja kudai ile elfu mia moja na shamba la kwako sinunui.
Yes. Ile elfu mia moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kuondoa nadhiri ni hii. Kama tayari ulikuwa umempatia shilingi 100,100, maana hata mkifanya hesabu ni wewe unapaswa kumuongezea.
Yes. Yes.
Unafaa utafute mwenye uliweka nadhiri na yeye.
Yes.
Mwambie kuko hivi na hivi, na nilitamani sana lakini mambo ikaenda hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mwambiane sasa, ili niondoe nadhiri, itabidi ile pesa ulinipatia nisikurudishie, ama nitakurudishia 50%.
Yes. Yes.
Na mimi nibaki na 50. Lakini nadhiri haiondolewi kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uliweka nadhiri ya kununua kiti kwa Mungu, hata kama utashindwa kununua hiyo kiti, unapaswa utafute asilimia fulani ukwende kwa Mungu, maana haupaswi kwenda kwa Mungu mikono Tafuta kuhani akuondolee ile nadhiri.
Yes. Amen. Yes. mitupu. Yes. Yes.
Nadhiri haiondolewi na maombi.
Aha.
Haiondolewi kwa kufunga.
Oh, yes.
Ndiposa maandiko inasema usijitetee.
Yes.
Usijitetee.
Yes.
Amen.
Maana wakati ulikuwa unaweka nadhiri.
Yes.
Na ngĩrĩkia ngwĩre ũũ.
Kimalizia nikwambie hivi.
Watu wengi wameokoka.
Yes.
Biashara zao zinaharibiwa na nadhiri. Kazi ya mamilioni ya pesa inaharibiwa na nadhiri.
Yes. Na nadhiri.
Maana wakati mtu amefurahia sana, anakimbia kuweka nadhiri.
Yes. Ehe.
Naye Hana akamwambia Mungu, sasa sitakuomba tena unipe mtoto ili Penina aache kunidharau.
Yes.
Lakini Bwana nipe mtoto na masiku yote
Yes.
ataishi kwa nyumba yako.
Katika nyumba yako.
Hana alitimiza ama hakutimiza?
Alitimiza.
Alitimiza, hakutimiza?
Alitimiza.
Sema amina.
Amen.
Wale watu watafuatilia mafundisho ya leo.
Yes.
Nainua mikono nikiwa kuhani wa Bwana.
Amen.
Nainua mikono nikiwa nabii wa Mungu.
Yes.
Bwana kabariki kazi ya mikono yenu.
Amen. Yes.
Na kuapisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Mahali popote utakapoweka mikono yako, ushindi wa Bwana upatikane pale.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Mahali popote patakapohusika mikono yako, ushindi wa Mungu na ukapatikane.
Amen. Yes. Amen. Amina. Amen.
Sikia, nimekuapisha.
Yes.
Mahali popote, mahali popote utakapoweka mikono yako na ukafaulu, mahali popote,
Yeah. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
na jambo lolote utaweka mikono yako, ushindi wa Mungu ukapatikane kwa lile jambo, na neno litaendelea.
Amina. Yes. Amen. Amen. Litaendelea.
Ewe Baba mwenye nguvu zote, tunaliinua na kulitukuza jina lako.
Amina.
Amen.
Asante kwa ajili umelituma neno lako tukaweze kulipokea.
Yes, Lord.
Amen.
Baba wa mbinguni, likatupe mafanikio, likatuinue, likatufungue na likatuponye.
Yes. Oh, yes.
Baba wa mbinguni, kama vile umetufundisha ya kwamba Baba wa mbinguni, ulipotaka Adamu ainuliwe,
Yes.
Yes.
Amen.
ulimbeba na ukampeleka ndani ya shamba la Edeni, ukamwambia alime na akaitunze, ili akaweze kupata mazao na mafanikio makubwa.
Yes. Amen. Oh, yes. Amen.
Kama vile umetuma neno lako kuanzia siku ya kesho ya Jumatatu, Baba wa mbinguni, na kwa sababu kila mmoja wetu umembariki na shamba la Edeni, atakapokuwa analima na kutunza, ukampe mafanikio na matunda.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amina. Oh, yes.
Na wale hawana shamba la kulima, wasaidie kuanzia kesho na uwawezeshe.
Yes. Amen. Amen.
Tusije tukadhania baraka inaletwa kwa maombi mengi.
Yes. Oh, yes.
Baraka inakuja kwa kuokoka.
Yes.
Bila kufanya kazi, hakuna mafanikio.
Amen. Oh yes.
Tusaidie Baba wa mbinguni kwa nadhiri tuliyoweka.
Amen.
Baba wa mbinguni, tukaweze kuziondoa ili tukapatane na mafanikio.
Yes. Amen. Oh yes.
Zaidi ya mambo yote tuongozwe na maombi.
Amen.
Na leo umetufundisha kabla hatujalifanya jambo lolote, kabla hatujaanzia kazi ambayo tunakwenda kuipata, kabla hatujaanzisha kampuni, tuwe watu wa maombi.
Yes. Amen. Yes. Amen. Oh yes.
Maana kabla haujamuumba Adamu, uliumba shamba la Edeni.
Yes. Amen. Yes.
Maana Baba wa mbinguni, kabla ukaweze kutuma mteule wako, unatengeneza njia ya mafanikio.
Yes. Amen. Yes. Amina. Yes. Amen.
Wacha neno lako likatusaidie.
Yes.
Na zaidi ya yote, pamoja na wale wamepanda mbegu hata wakiwa mbali na wakiwa hapa kanisani,
Amen. Yes. Oh yes. Amen.
wasaidie na uwezeshe kwa utukufu wa jina lako.
Yes. Amen. Oh yes.
Na tunaamini kuanzia leo tutalima shamba, tutatunza, nasi tutakula mema ya nchi, na tutakula matunda.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na tena tunashukuru.
Amina.
Amina. Patia neno la Bwana makofi mazuri. Pigia neno la Bwana makofi mazuri.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh yes.
Tumesema kesho tukifika kazini, jambo la kwanza maombi ya fujo. Ambia mwenzako maombi ya fujo.
Maombi ya fujo.
Ukifika kwanza unarudisha mlango.
Yes.
Unafanya maombi. Ukiwa kuna mzimu ametumwa kwa biashara yako, pasua kwa maombi.
Yes. Amen.
Kutoka pale fungua mlango wa neema na kibali.
Oh yes.
Na hii sio kwa wale tu wako na biashara zao. Hata wewe umeajiriwa.
Yes.
Sikia hii sikupite. Maana Mungu amewaambia waombee mji.
Amen. Yes.
Maana mji ukifanikiwa, mji ukistawi, na wao
Amen. Yes.
Watastawi.
dojo kalia na wao Na huyu ambao ameajiriwa kama hataombea hii kazi, hii kazi ikianguka
Watastawi. Hata yeye
Ataanguka.
na kazi ikipanuka,
Hata inapanuka.
Hata
Hivyo hata wale wameajiriwa, siku ya kesho ukiingia kazini, fanya maombi.
Yes. Amen. Amen.
Funga milango yote ya mikosi na ufungue milango ya mafanikio.
Yes. Amen. Amen.
Na Bwana akalibariki neno lake.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Makofi mazuri kwa Jehova Mungu.